Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Nitasoma katika jina la Yesu na wote tutasimama kwa kuheshimu neno la Mungu kama ilivyo kawaida yetu. Biblia inasema hivi: hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambao ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila moja. Umeelewa hapo? Watu wa kila kabila moja. 2, wa kila lugha. 3, wa kila jamaa. 4, wa kila taifa. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Mstari wa 10 anasema, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nini? Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Keti sasa.
Get seated.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Tazama, Biblia inaeleza ya kwamba mbinguni kulikuwa na shangwe.
The Bible says that in heaven there was glory.
Walikuwa wanatukuza Mungu.
They were glorifying God.
Walikuwa na nyimbo.
They were singing.
Walikuwa wanasifu.
They were singing, praising, saying, that song saying, what is the meaning of that song?
Wanasemaje? Na hiyo nyimbo inasema nini? Maana ya nyimbo yao ni nini? Kwa nini wanaimba?
Why are they singing?
Kwa nini wanaimba?
Why are they singing?
Kwa nini wanatukuza?
Why are they praising?
Kitu gani ambacho kilichofanya wazee 24 wakusanyike pamoja waanze kuimba?
What is this thing that made them, the 24 elders, coming together, starting singing?
Na Biblia inasema walikuwa wanaimba wimbo mpya, nyimbo mpya.
And the Bible says they were singing a new song, a new song.
Okay, kumbe kulikuwa na nyimbo ya zamani.
It means there was a last song.
Manake kulikuwa nyimbo ya kale.
There was an ancient song.
Umenyelewa vizuri?
Are you understanding me?
Biblia inaposema nyimbo mpya, maana yake kulikuwa na nyimbo ya zamani, kulikuwa na nyimbo ya kale.
The Bible says a new song, meaning it means there was an ancient song. There was an ancient song.
Bwana anataka kutufundisha kitu.
God wants to teach us something.
Tunahitaji kujifunza namna gani ambayo tutakayoimba nyimbo mpya.
We need to learn how to sing a new song.
Na asubuhi ya leo utaimba nyimbo mpya.
And this morning, you are going to sing a new song.
Nasema utaimba nyimbo mpya.
You are going to sing a new song.
Haujanielewa, utaimba nyimbo mpya.
You are going to sing a new song.
Kumbe hata mbinguni wana nyimbo ya zamani, watu hawajanielewa.
It means even in heaven, they have ancient songs. People have not understood.
Hata mbinguni kuna nyimbo ya zamani.
Even at heaven, there is an ancient song.
Hata malaika wana nyimbo ya zamani.
Even angels, they have ancient songs.
Lakini siku hiyo kuna kitu kilichofanyika.
But that day, there is something that was done.
Malaika wakasema nyimbo ya zamani pembeni, siku ya leo tunaimba nyimbo mpya.
And the angels said, ancient songs aside, today we are going to sing a new song.
Maana yake hata Mungu alichoka nyimbo ya zamani, watu hawajanielewa.
It means even God, he was tired of ancient songs. People have not understood.
Hata Mungu alichoka nyimbo ya zamani, akasema na nini nifanye nini ili watu waimbe nyimbo mpya?
Even God was tired of the ancient song and said, what should I do in order people to sing a new song this morning?
Asubuhi ya leo Yesu amechoka kilio chako.
God has, he's tired of your cry.
Mungu amechoka kilio chako. Mungu amechoka kilio chako.
He's tired of your cry.
Na asubuhi ya leo Bwana anakupa chanzo kipya, utasema maneno mapya.
And this morning, God is going to give you a new beginning. And you are going to say new words.
Nasema na watu wanne ndani ya hekalu.
I'm speaking to four people.
Watu hawa wakiwa katikati yetu, neema ya Bwana iambatane na wao.
These people, if you are in the midst, the grace of God to be upon them.
Sema amina kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ninasema kwa jina la Yesu, kama Mungu alichoka nyimbo ya kale, Mungu muumba mbingu na nchi akachoka nyimbo ya zamani, anasema hapana, nimechoka vinanda vya zamani, nimechoka maiki ya zamani, nimechoka maisha ya zamani.
I say in Jesus' name, if God got tired of the God creator of heaven and earth, he's going to get tired of ancient song and said, no, I'm tired of ancient, I'm tired of ancient life.
Sasa hivi nahitaji watu waimbe nyimbo mpya.
Now, I want people to sing a new song.
Lakini ili kuimba nyimbo mpya anahitaji atengeneze tukio.
But in order to sing a new song, he needs to put a ceremony.
Yaani lazima kutokea jambo.
It has to happen something.
Lazima Mungu atengeneze jambo ili kwamba malaika mbinguni washangilie.
God has to create something in order the angels in heaven to rejoice.
Kumbe kulikuwa vigelegele vya zamani na Mungu akaumba kigelegele kipya.
It means there was rejoicing of action. And God created a new rejoicing.
Ninaona Mungu anaumba
I see God creating a new rejoicing in your life.
katika maisha ya mtu asubuhi ya leo. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Aya, sema amina nzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna muda ulikuwa unapiga kikelekele, umekaa kwenye kiti tu, unasema kwanza nina shida, napiga tu kwa ajili ya kusema Mungu ni Mungu.
There was a time when you were rejoicing. When you just sat on your chair, you say, I have too many problems. I'm just rejoicing to say that God is God.
Mungu anataka akupe kikelekele kipya ambacho utakachokipiga hawatakuambia simama, wewe mwenyewe utasimama kwa sababu unajua kile Mungu ametenda kwenye maisha yako.
God wants to give you a new rejoicing. When you just start rejoicing, and they won't tell you to stand. You are going to stand by yourself. Because you know what God is going to do in your life.
Ninasema pokea muujiza wako asubuhi ya leo.
I receive your miracle this morning.
Neema ya Bwana iambatane na wewe.
The grace of God be with you.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema malaika wakaimba nyimbo mpya.
The Bible says the angels sang a new song.
Sio tu malaika.
Not only angels.
Biblia inasema wazee 24.
The Bible says the 24 elders.
Yaani wazee 24.
The 24 elders.
Au wazee 24 wana heshima moja.
These 24 elders, they have respect.
Juu ya vichwa vyao, juu ya vichwa vyao kuna taji.
On top of their heads, on top of their head, they are a crown.
Crown. Juu yao kuna taji.
There is a crown.
Juu yao kuna taji.
There is a crown.
Na hiyo taji inamaanisha ufalme.
And that crown means kingship,
Inamaanisha ufalme. Inamaanisha uongozi, utawala.
leadership, reign.
Sasa wao wakasema hivi, huu utawala tulionao kwa sababu Mungu amefanya kitu kipya.
Now them, they say, this reign we have because God has done a new thing.
Kumbe zamani wazee 24 walikuwa wakiimba wametulia kwenye viti vyao tu, wanamwangalia tu, we Mungu fanya kitu kipya basi, ulivyoviumba vyote tunavijua,
It means ancient, the 24 elders, they were singing, just sitting on their chairs, looking at God. You do a new thing, God. What you have created, we know them.
umetuzaa tumevikuta, umewabariki wanadamu tumeona.
We have seen them. You have blessed the people, we have seen them.
Kitu gani kipya Mungu utatushangaza nacho tena?
What will you do that we are going to be surprised?
Kwa hiyo ilibidi washuke chini mpaka pale Mungu atatenda jambo jipya.
It means they had to go down to the area God is going to do something new.
Kuna watu watamuinamia Mungu leo kwa sababu Mungu ametenda jambo jipya kwenye maisha yao.
There are people who are going to bow down to God because God has done a new thing in their life.
Kuna watu watamuinamia Mungu leo.
There are people who are going to bow down to God.
Kuna watu watashuka leo kwa sababu Mungu ametengeneza jambo jipya.
There are people who are going down to God because God has done something, a new thing.
Sema ninao wimbo mpya.
Say, I have a new word.
Oh, sema nina nyimbo mpya.
I have a new word.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Wimbo wa magonjwa
A song of sickness have been known too much.
umejulikana sana. Unaimba lakini ni mgonjwa.
You are singing, but you are still ill.
Sasa unajiuliza nitainukaje wakati mimi ni mgonjwa?
You're asking yourself, how will I raise up while I'm still ill?
Asubuhi ya leo Mungu anaondoa ugonjwa, anaweka uponyaji, ili utakaporuka hautaruka kama mgonjwa, utaruka kama mtu aliyopona.
This morning, God is going to move the illness. He's going to put miracle. In order when you stand up, you're not going to stand as an ill. You are going to stand up.
Watu wengi hawajanielewa. Watu hawajanielewa. Nasema utaruka kama aliyopona.
You are going to stand up as a healthy person.
Utaruka kama mtu aliyopona.
You are going to stand as a healthy person.
Kuna mtu mmoja alikuwa kiwete, alikuwa hatembei.
There is one person who was lame. He did not walk.
Biblia inasema ila kila siku alikuwa hekaluni.
The Bible says every day he went to the temple.
Alijua nyimbo zote, nyimbo zote za hekalu alijua.
He knew all the songs of the temple. They know.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1.
Acts 3:1.
Biblia inasema yule mtu alijua nyimbo zote.
The Bible says that person, he knew all the songs.
Hebu fikiria, hata tenzi alizijua, kuabudu alijua, ila hakuwahi kuabudu, hakuwahi kuabudu na raha.
Just imagine. Even the songs, he knew. But he never worshipped. He never worshipped with joy.
Lakini siku moja wakati Petro na Yohana wanamwambia leo kwa jina la Yesu simama na tembea.
One day, when Peter and John, they are telling him, today, in Jesus' name, stand up and walk.
Aliposimama, kinachoendelea Biblia inasema akaingia hekaluni, akaruka, akaruka.
When he stood up, what is proceeding? The Bible says he entered into the temple and jumped and jumped.
Kumbe mwanzoni alikuwa anaimba bila kuruka, alikuwa anaabudu bila kuruka.
It means at first, he was singing without jumping. He was worshiping without jumping.
Watu hawajanielewa. Alikuwa anaabudu bila kuruka, alikuwa na sifu bila kuruka, alikuwa anaimba bila kuruka.
He was worshiping without jumping. He was praising without jumping. He was singing without jumping.
Alimjua Mungu, na ndio maana alijua kanisani kuna watu wenye roho nzuri, na walimwacha wale kwa sababu yeye pia ni Mwisraeli, ni Myahudi, anajua sheria, anamjua na Mungu.
He knew God. That's why he knew at the temple there are people with good hearts. And they had to put him there because he also is an Israelite. He's a Jew. He knows the law. He knows God.
Lakini muda ulipofika, Biblia inasema akaingia na Petro na Yohana, nao wakaruka.
But when the time reached, the Bible says he entered with Peter and John, and they jumped. And he said, I am healed.
Akasemaje? Nimepona. Asubuhi ya leo lugha inabadilika.
This morning, the language is going to change.
Yesu anakupa kazi.
God is going to give you a job.
Yesu anakupa kazi.
God is going to give you a job.
Mungu anakupa kazi.
God is going to give you a job.
Mungu anatetea familia yako.
God is going to heal your family.
Mume wako hatakufa, watoto wako hawatakufa.
The husband will not go. They are not going to die.
Ulichokipanga utakifanya.
What you are the thinking of.
Safari ulionayo itatimia.
Amen.
Vyote ulivyopanga vitafanyika.
Amen.
Nasema vyote vitafanyika.
Amen.
Wakuloge watakavyo vitafanyika.
Amen.
Waloge watakavyo vitafanyika.
Amen.
Waruke watakavyo vitafanyika.
Amen.
Unaimba nyimbo mpya. Haleluya.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mwambie jirani yangu, imba wimbo mpya.
Tell your neighbor, sing a new song.
Mwambie imba nyimbo mpya.
Sing a new song.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Ili kuimba nyimbo mpya inahitajika katika maisha ya mtu Mungu atende jambo jipya.
In order to sing a new song, you need in your life God to do something new.
Okay.
Oh, it means God has ancient things and has new things.
Kumbe Mungu ana mambo ya zamani na ana mambo mapya. Watu hawajanielewa pia.
People have not understood.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni yule yule wa jana, ajana, ajana, kumbe ya leo na ana mambo yajayo.
The Bible says the God is the same. Yesterday, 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 has to go and the future.
Sasa kama Mungu atafanya jambo jipya, manake ya zamani anayacha, anakutendea leo ili uishi na kesho.
It means when God does a new thing, it means the ancient thing, and he's going to do something good so that you live with tomorrow.
Na bariki maisha yako.
Amen.
Na bariki maisha yako. Na bariki maisha yako.
Amen. Amen.
Na bariki maisha yako.
Amen.
Nasema na bariki maisha yako.
Amen.
Neema ya Bwana iambatane na maisha yako.
Amen.
Sema mimi si wa kawaida.
I'm not a normal person.
Kumbe Mungu ana mambo ya zamani.
It means God has ancient things.
Kwa sababu yeye ni Mungu wa zamani,
It means who is the God of ancient, God of ancient, God of today, and the God of the future.
Mungu wa zamani, Mungu aliyopo, Mungu anayekuja na Mungu aliyopo.
And he is still live.
Anasema tena hivi, Mungu atengeneze kitu kizuri sana.
And he still say,
Sura yako sio ya kawaida.
your face is not a normal face.
Kuna kibali Mungu anakiachia juu ya maisha.
There is a favor due in your life.
Nipa amina nzuri kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kuna kibali kizuri Yesu anakiachia juu yako kwa sababu wewe sio wa kawaida.
There is a favor upon your life because you're not a normal person.
Nasema wewe sio wa kawaida.
You are not a normal person.
Nasema tena wewe sio wa kawaida.
You are not a normal person.
Wewe si wa kawaida.
You are not a normal person.
Wewe sio wa dharau.
You are not a normal person.
Wanangu, wewe sio wa dharau.
You are not disrespectful.
Mungu tunayemtumikia ni mkubwa.
The God we worship is great.
Yesu tunayemwamini ni mkubwa.
Jesus we worship is great.
Yesu tunayemwamini ni mkubwa.
Jesus is believed is great.
Shetani anaitwaje?
How is Satan called?
Unajua shetani anaitwaje?
You know Satan is, how is he called?
Shetani anaitwaje? Shetani anaitwaje? Mfano wake, umbo lake ni umbo gani? Umbo la joka, si ndio umbo la shetani? Umbo la nini? Biblia inasemaje katika Ufunuo?
The Bible says in Revelation, Revelation 12, verses 6, 7, 8, the Bible says,
Ufunuo 12 mstari wa 6, 7, 8. Biblia inasemaje? Yule joka wa kale, yule joka wa
that dragon, the ancient dragon, the ancient dragon,
yule joka wa aha, yule joka wa. Na Mungu naye anataka kutengeneza jambo, anataka wimbo, kwa sababu Lucifer shetani si alikuwa mwimbaji?
and God wants to a new song.
Lucifer alikuwa anaimba. Kumbe nyimbo malaika wote walikuwa wanaimba mbinguni, mpaka Lucifer ingali na Mungu alikuwa wanaimba. Na ndio maana ilikuwa haimtishi shetani. Okay, tulia, tulia, usipige kwanza makofi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ezekiel.
The Bible says in the book of Ezekiel, it says you, Ezekiel 28, it says, you,
Anasema wewe, Ezekiel 28 anatueleza ya kwamba wewe nilikuweka juu ya shamba la nini? La Eden.
I had put you upon Eden.
Nilikuweka juu ya mlima wa Mungu.
I put you upon the mountain of God.
Na ndani yako sifa niliweka ndani yako.
And inside you, I had put praise.
Nilipokuumba tu niliweka sifa ndani yako.
When I put praise in you.
Lucifer alikuwa kiongozi wa nyimbo katika kwaya kuu ya mbingu.
He was a leader of songs in the great choir of heaven.
Kwa hiyo aliwafundishaka malaika kuimba.
He taught angels to sing.
Alipotoka kuja duniani, malaika walikuwa hawana nyimbo mpya.
When he came on earth, angels had no new song.
Watu hawajanielewa.
People have not understood.
Malaika walikuwa hawana nyimbo mpya.
Angels had no new song.
Walikuwa na nyimbo zile zile za kale.
The same songs.
Na ndio maana wakiimba wazee 24 walikuwa uwezo wakainuka.
That's why when they were singing, the 24 elders, they were not standing.
Kwa sababu ilikuwa ni nyimbo ya zamani.
They were the ancient songs.
Wakiimba mbinguni, Lucifer duniani anasema, ule nyimbo hiyo mimi ndo nimetunga hiyo.
When they were singing, Lucifer was saying, I was the one who wrote that song.
Mimi ndo nimeandika hiyo nyimbo hiyo.
I'm the writer of that song.
Acha waimbeimbe tu hivyo hivyo.
Let them sing.
Mungu akaacha hiyo sifa.
God left this praise.
Na ndio maana Lucifer alikuwa nafasi ya kwenda kwa Mungu kusimama kuongea naye, kwa sababu bado nyimbo zake zilikuwepo, bado nyimbo zake zilikuwepo mbinguni.
That's why Lucifer had a chance to talk to God. Because they were the same songs. His songs were there in heaven.
Ilibidi Mungu atende jambo ili nyimbo ya kale isimame, nyimbo ya joka wa kale isimame, ili nyimbo sasa ya mwana kondoo imbwe, nyimbo ya Yesu imbwe, nyimbo ya Yesu imbwe.
God had to do something. In order the ancient song to stand. In order the ancient song to stop. That's the new song. The song of the Lamb. The song of Jesus to be sung. The song of Jesus to be sung.
Manake Yesu akatunga nyimbo mpya, akawapa kwaya ya mbinguni.
It means Jesus wrote the new song and gave the choir of heaven.
Waliposikia wazee 24 wakapiga magoti wao, wakasema huyu sio wa kawaida.
When they just listened, they kneeled. They said, this is not a normal person.
Tulisikia nyimbo lakini hii ni kubwa sana.
We had a song, but this is the great song.
Naomba Mungu atende, akupe, akupe, akutengenezee, akuchongee mistari ya nyimbo mpya.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao wana nyimbo mpya zilizotoka katika kabila zao, ndani ya kabila zao.
There are people who have new song, which were from their tribes, inside their tribes.
Sisi ni Wasafa, kabila letu watu wa kutambikia sana, watu ambao wanapenda uchawi sana.
We are sufferers. We have to go to the mountains. Rituals and witchcraft.
Hiyo ni nyimbo ya zamani uliyoirisi, watu hawajanyelewa.
Those are ancient songs which you received.
Ile ni nyimbo ya zamani uliyoirisi.
Those are ancient songs.
Ulipokuwa unakuwa wakakwambia Wasafa ni wachawi sana.
When you were raised up, they tell you, Safas are very weak.
Sisi watu wa mashikoro mageni tusiseme, yaani sisi ndo hatari kabisa.
These Sukumas are, there are many, many.
Kwa ajili ya ng'ombe tutafanya kila kitu.
For cows, we do everything.
Sasa ukienda Kigoma watu wanaanguka na vichwa.
If you go for Waha, the whole Tanzania is every tribe had a song.
Tanzania nzima ni hatari. Kila kabila lilikuwa na nyimbo yayo. Hata sasa hivi kila kabila lina nyimbo yao.
Even now, every tribe has a song.
Ndio maana watakwambia mambo ya zamani, mambo ya wazee wetu.
That's why they said ancient.
Kuna nyimbo inayoendelea.
Their songs continue.
Sasa Kristo, Biblia inasemaje?
Christ is saying,
Malaika wanaimba wanasema, umekomboa, umewanunua, umenunua makabila.
the angels are singing, saying, you have delivered, you have bought, you have bought the tribe.
Kwa sababu makabila walikuwa na nyimbo ya zamani waliokuwa naye.
Because tribes, they have ancient songs. They had songs.
Ili kufanikiwa lazima kwenda kutambikia.
In order to proceed, they have to go for rituals.
Ili kufanikiwa lazima kutoa zabihu kwenye madhabahu ya wazee, kwenye madhabahu ya wababu.
In order to be successful, you have to go for sacrifice in the altar, to the altar.
Lakini Yesu anapokuja anabadilisha mfumo.
But when Jesus comes, he changes everything.
Mfumo unabadilika.
Everything changes.
Anasema sasa huu wimbo mpya si tu mbinguni wataimba, kila mtu wa kabila yoyote mwenye kabila duniani lazima aimbe.
He says now, this new song, not only in heaven, everyone in the tribe, everyone in the tribe has to sing, because in heaven there is no tribe.
Kwa sababu gani? Mbinguni hakuna kabila. Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Sasa somo langu lilikuwa ni hapo,
Now the song, the title is
nyimbo mpya ndani ya kabila.
A New Song in the Tribe.
Kwa asubuhi ya leo, nyimbo mpya ndani
This morning. A new song in tribe.
ya kabila lako.
In my tribe.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Jina la Yesu ibarikiwe sana.
Amen.
Kila mmoja wetu hapa ana mahali alipotoka,
Every one of us here has a generation where he came from.
kizazi alichotoka, familia yake, ukoo wake, kila kitu.
The generation he came from. The family, clan, everything.
Na tunayo na desturi,
And we have our normal traditions.
yes, ambayo tunaishi hivyo.
We live in two.
Sasa tunafanyaje?
Now what should we do?
Kwa sababu kwenye familia zetu ili kufanikiwa unahitaji kutambikia.
Because in our family, in order to be successful, you have to go for rituals.
Mtu mmoja asema amen.
Somebody say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kufanikiwa kuna mambo ambayo lazima yafanyike.
In order to be successful, there are things we have to do.
Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno matano ambayo tutakayoyaona.
There are 5 words which you are going to see them.
Neno la kwanza,
The first word.
neno la kwanza,
The first word.
Kristo amenunua makabila.
Christ has bought tribes.
Mbili, amenunua lugha.
The second is language.
Umeelewa? Amenunua nini? Kabila, baadaye amenunua lugha. Lugha.
Language.
Watu wa kila lugha amewanunua.
Every person of every language, they have has bought them.
Jambo la pili, amenunua. Ja tatu, amenunua jamaa.
The other thing, people.
Majamaa.
People.
Jambo la nne
The fourth thing
na la mwisho, watu wa kila taifa.
and the last, people of every nation.
Taifa.
Nation.
Taifa amenunua.
Nation has bought.
Moja, kabila; mbili, lugha; tatu, jamaa,
One, tribe. Second, language. Three, people. Four, nation.
taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaposema kununua, maana yake nini?
When somebody says about buy, what does it mean?
Katika lugha ya Biblia,
In the Bible language,
kununua pia ni kukomboa.
buying is also
Kununua ni kukomboa.
redeeming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Kununua ni kukomboa, kurudisha.
Buying is redeeming, restoration, restoration, restoring.
Yaani kurudisha pia ni kurudisha. Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Kwa nini Yesu Biblia inasema amenunua?
Why the Bible says he redeemed?
Kwa nini amenunua?
Why did he redeem?
Maana yake kuna mali tuliuzwa.
It means there is a place where we were sold.
Okay. Kwa hiyo wakisema kununua, maana yake ni kurejesha, kurejesha. Kwa hiyo maana yake Mungu alirejesha.
God restored.
Mungu alirejesha.
God restored.
Na alirejesha wapi?
And where did he restore?
Amerejesha kile ambacho kilikuwa cha kwake.
He has restored. That was his.
Mataifa, makabila, watu wa lugha, wote walikuwa ni watu wa Mungu.
The nations, the tribes, people of every language, they were all people of God.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Sasa kuna wakati wale watu waliuzwa.
Now there is a time those people were sold.
Sasa Mungu akakosa watu.
People had no people.
Mungu akakosa watu.
God had no people.
Kwa hiyo Mungu alikuwa hana tena watu.
So it means God had no people.
Akawakosa watu kabisa.
And he had no people.
Kwa sababu watu wameshauzwa.
People were already sold.
Nafanyaje sasa kwa ajili ya kurudisha watu?
What should I do in order to restore the people I had?
Biblia inasema kitu kimoja.
The Bible said one thing.
Biblia inasema ya kwamba umemnunulia Mungu.
The Bible says
Manake umetoa sadaka yako na ukanunua.
that he has given his sacrifice to buy.
Yaani umenunua kwa ajili ya Mungu.
He has buy for God.
Watu wa kila kabila.
People of every tribe.
Maana yake kabla ya kupata taifa
It means before a nation, you have to start with a tribe.
tunaanza kwanza na kabila. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa.
Amen.
Maana yake hatuwezi tukawa taifa la Tanzania kama hakuna kabila.
We can't be a Tanzania if there is no any tribe.
Kwa sababu makabila ndio anafanya kuwa taifa.
The tribes combination brings a nation.
Nilikuwa nikiangalia pale nikiona wanaandika kabila ya Tanzania iko 125.
They said they are 125 tribes.
Ila naona wengine wamesema 120. Wanasema bado kuna nyingine bado wanazidi kuzipata misituni na mambo mengine.
Amen.
Lakini walimu watatuambia hapo. Kwa hiyo ni 125 au 120? Sasa wameandika pale 125. Kwa sababu wanasema kuna nyingine bado wanazipata. Amen.
Amen.
Sasa angalia kila kabila. Kwa hiyo hizo kabila tuchukue 120.
The 120 tribes.
Hiyo kabila 120 ndizo zinatengeneza taifa la Tanzania.
The 120 tribes brings a Tanzanian nation.
Mungu hakomboe taifa kabla hajakomboa kabila.
God doesn't redeem a nation if you not a tribe.
Ili Mungu kukomboa taifa anahitaji kukomboa kabila.
In order to redeem a nation, he has to start with a tribe.
Kwa sababu chanzo cha taifa ni kabila.
Because the start of a tribe is nation.
Oh, una mtu amenyelewa? Manake ukitaka uwe salama Tanzania, ukitaka nchi ya Tanzania kupe baraka yayo, unahitaji kwanza nguvu ya kabila.
In order to be safe in Tanzania, in order Tanzania to give you his blessing, you have to start with the power of your tribe.
Kwa sababu shida sio wewe tu, shida iko kwenye chimbuko lako.
The problem is not you. The problem is where your generation starts.
Na chimbuko la kila mtu ni kabila lake.
And the generation starts from your tribe.
Na ndio maana Biblia inasema umekomboa kwanza watu wa kila kabila.
Now the Bible says, you have redeemed the people of every tribe.
Yaani umekomboa kwanza watu wa kila kabila.
You have redeemed the people of every tribe.
Kabila lako ni lipi?
Which tribe are you?
Manake ili upige hatua unahitaji kuhakikisha kabisa ya kwamba kabila lako hakuna mtu anayechunguza maisha yako.
In order to step ahead, you need to make sure that your tribe, there is no person who is after your life.
Kuna mtu mmoja amenyelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio hapa tunasema vita vya ukoo, vita vya familia.
Here we say now they were in the tribe.
Vita vya familia na ukoo vinatokea wapi?
The family war, where does it start from?
Katika kabila tulipotokea.
From the tribe we were from.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Biblia inasema umenunua.
The Bible says you have redeemed.
Umenunua.
You have redeemed.
Mungu alitumia kitu gani kwa ajili ya kununua watu?
What did God use to redeem people?
Anasema umenunua kwa damu yako.
You have redeemed by your blood.
Kilichonunua hawa watu ni nini?
Blood.
Ni damu. Na cha thamani ni kwamba hii damu iliyonunua hawajaweka kiwango cha usamani wacho.
And what's precious? This blood, they have not put the level of its preciousness.
Unajua kinachonunua,
What buys?
nimeacha nani yangu humu ndani. Kuna mtu ana shilingi 10,000 hapa, nimpe moja moja.
Hii hapa.
Leta. Angalia. Hiki kitu ni nini? Hii ni pesa. Unaweza ukanunua Na hiyo pesa mpaka kitu ambacho kinaendana na usamani wa hicho.
You can buy with this money until something with the same value.
Unaweza ukawa na hiyo pesa ukaenda mahali na usipate kitu.
You can have that money, you can go somewhere and you cannot get anything.
Mfano, na hii 10,000 ukienda kwa ajili ya kununua mic hautapata, kwa sababu mic usamani wake si 10,000.
For example, with this 10,000, going to buy a mic, you won't get the microphone because microphone, its value, it's not 10,000.
Sasa pesa ni nini?
Now, what is money?
Kinachonunua ni nini?
What buys?
Ni pesa au ni kitu cha thamani?
Is it money or value of something?
Kinachonunua ni usamani.
What buys is value.
Na ndio maana zamani kulikuwa hakuna pesa, watu walikuwa wanabadilishana bidhaa.
That's why at ancient times, there was no money. People used to do barter trade.
Kwa hiyo mtu anasema mimi nina karanga, mwingine anasema mimi nina kahawa.
Somebody says, I have groundnuts. Somebody says, I have coffee.
Kwa hiyo kila mmoja anaangalia karanga bei, yani anaangalia wingi wa karanga yake, huyu anaangalia wingi wa kahawa yake, mimi nahitaji kahawa, mwingine anataka karanga, tunabadilishana sawa sawa na bidhaa tulionayo.
And somebody sees in the cafe, I want coffee. Somebody wants groundnuts. They exchange according to their value.
Kwa hiyo pesa ni nini sasa?
What is money?
Pesa ni usamani.
Money is value.
Sasa Biblia inasema
The Bible says he redeemed.
amenunua kabila, sio kwa njia ya pesa.
He redeemed the tribe. Not through money.
Sikiliza hapo, si kwa njia ya pesa.
Not through money.
Hajakomboa Yesu kwa njia ya pesa, si pesa.
He did not redeem through money. Not money.
Sio pesa.
Not money.
Ndio maana unaona leo watu wanasema hivi, toa milioni 1 kwa ajili ya ukombozi wako.
That's why you see today, people are saying, I give us 1 million for your redeeming.
No, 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 no.
No.
Hauwezi ukarejesha kile ulichokipoteza wewe kwa usamani wa pesa yako.
You cannot restore that's what you for your money.
Hapana.
No.
Biblia inasema hivi, Yesu Kristo amenunua, amekomboa watu wa kila kabila, si kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya damu yake.
The Bible says Jesus Christ has redeemed people of every tribe, not for money, for his blood.
Manake damu ya Yesu ni bora kuliko pesa.
It means the blood of Jesus. It's great than money.
Haujanielewa sasa? Damu ya Yesu ina usamani mkubwa kuliko hizo pesa.
The blood of Jesus has a great value more than money.
Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ina usamani mkubwa kuliko hizo pesa.
The blood of Jesus Christ has a great value than this money.
Kumbe pesa hizi, mtu anasema amen, ina viwango vya vitu vya kununua, lakini hauwezi ukakomboa maisha yako kwa pesa.
This money, amen, has a certain value. You cannot redeem your life by money.
Ndio maana Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Ufunuo, umekomboa makabila kwa damu yako.
That's why the Bible says in that book of Revelation, you have redeemed the tribe for your blood, by your blood,
Damu ndiyo yenye uwezo wa kumkomboa mtu.
to redeem somebody.
Manake pesa haiwezi kumkomboa mtu.
It means money cannot redeem somebody.
Ukitoa pesa kwa ajili ya ukombozi wako, mwanangu nikwambie, unaliwa pesa.
If you give money for your redeem, I'm telling you, my child, they are eating your money.
Pesa haiwezi kukukomboa.
Money cannot redeem you.
Pesa haikomboe mtu.
Money cannot redeem you.
Kinachokomboa mtu, ajue usamani wa damu.
What redeems you? He has to know the value of blood.
Usamani wa damu.
The value of blood.
Ili kutoka kwenye kabila lenye mchawi, kutoka kwenye kabila lenye mizimu, ninahitaji kujifunza namna gani nitatumia damu ya Yesu Kristo.
In order to remove from the witchcraft tribe, tribe of, you need to learn how to use the blood of Jesus.
Sihitaji kwanza kujifunza namna kutoa sadaka.
You should not learn how to sacrifice.
Nahitaji kujifunza kwanza namna kutumia damu ya Yesu.
You have to know how to use the blood of Jesus.
Kwa sababu damu ya Yesu ndiyo chanzo cha ukombozi.
Because the blood of Jesus is the start of redeeming.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Mtu mmoja nisomee Zaburi 49 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Somebody read.
Subiri. Sikilizeni. Anasema sikilizeni. 49, Zaburi 49 mstari wa kwanza hadi wa 8. Twende.
Watu wakuu na watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pamoja.
Tajiri na maskini wote. Okay, tuweke. Mtu tajiri maana yake ana nini? Njoo. Rudia hiyo mstari wa Biblia vizuri. Zaburi 49 mstari wa kwanza. Psalm 49.
Zaburi ya 49 mstari wa kwanza. Sikieni haya
Sikilizeni haya
enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani.
enyi mataifa yote, sikilizeni nyinyi nyote tunayoishi wapi?
Duniani.
Hiyo taarifa wa wapi watu wanaishi mbinguni? Ni watu wanaishi wapi?
Duniani.
Duniani, si watu wa mbinguni. Wa wapi? Tuendelee mama.
Watu wakuu na watu wadogo wote pia,
Wakubwa na wadogo wote pia.
tajiri na maskini wote pamoja.
Tajiri ni nani? Kwa duniani tajiri ni nani? Ni mtu mwenye pesa. Tajiri huyu hapa ana pesa yake. Anasema na maskini, maana yake yule ambaye hana kitu. Tunaelewana vizuri? Na Biblia inasema sikilizeni wote mnayoishi wapi? Duniani, tajiri na maskini. Tuendelee.
Kinywa changu kitanena hekima, na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara. Nitatega sikio langu nisikie mithali, na kufungua fumbo langu kwa kinubi.
Subiri, Daudi anasema hivi, mimi nitatega sikio langu na nitasikia mithali ya Mungu.
And I will listen.
Nitatega sikio, nitasikia kile Mungu anachokisema kwa njia ya uimbaji.
I will stand and hear, and I will listen what God is saying through singing.
Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa?
Somebody is understanding me.
Yaani Daudi anasema nitakuwa napiga kinanda changu, Mungu atakuwa anasema na mimi.
It means I will be doing the harp, and God is going to give me sermon.
Sasa tulieni na msikilize kile Mungu ananipa sasa hivi.
Now listen to what God is going to give me.
Kwa hiyo manake Daudi alikuwa ni prophet, aliyokuwa ni nabii.
It means,
Kwa njia ya uimbaji Mungu alikuwa anampa ujumbe. Kuna mtu mmoja amenielewa?
amen.
Tuendelee sasa. Ujumbe wake unasemaje?
Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Wa hao wanaozitumainia mali zao
Okay, kuna watu wanatumainia nini? Mali, pesa zao. Si ndio matajiri hawa? Wao wanatarajia, wanatumainia katika pesa zao. Tuendelee mama.
na kujisifia wingi wa utajiri wao.
Nina pesa nyingi sana, nina magari, nina majumba, nina kila kitu mimi. Safi sana.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Sikiliza, hakuna mtu awezaye kukomboa ndugu yake
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake,
wala akamlipa Mungu kwa ajili yake,
maana fidia ya nafsi zao ina gharama.
kwa sababu nafsi ya mtu ina gharama, ina usamani mkubwa sana kuliko pesa. Manake ukombozi kwa pesa haupo. Ukombozi, nafsi yako ni ya thamani kuliko pesa. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Na ndio maana hauhitaji kutoa sadaka za ukombozi, kwa sababu hizi haziwezi zikagharimikia kile ulicho nacho. Mungu alikuumba wewe wa thamani kuliko hivyo. Kwa hiyo wewe ni wa thamani. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa?
Amen.
Wewe ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani kuliko pesa.
Mimi ni wa thamani kuliko pesa.
Sema mimi ni wa thamani kuliko pesa.
Mimi ni wa thamani kuliko pesa.
Hivi pesa ni mfano wa Mungu hii? Biblia inasemaje? Tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Manake wewe na Mungu mnafanana. Manake wewe ni wa thamani kuliko pesa. Inawezekanaje wewe ulio wa thamani kuliko pesa ukombolewe tena kwa pesa? Mafundisho tulionao sasa hivi ya mitume na manabii na wachungaji kwa ajili ya kuwala watu pesa, uongo mtupu. Hatukombolewe kwa hivi. Hivi havikomboi mtu. Hivi havikomboi mtoto. Hivi havikomboi ndoa. Ukitaka kukomboa, Mungu anatufundisha katika Ufunuo 5 ya kwamba kwa damu alinunua, alikomboa kila kabila kwa damu, si kwa pesa. Leta milioni 1, milioni 2, njoo weke hapa. Baba, ukombozi uambatane na wewe. Uongo, uongo. Sema tena uongo. Sema uongo. Kinachokomboa si hicho, ni kujua uweza wa damu ya Yesu katika maisha yako. Kwa sababu pesa haina na usamani wa mtu. Haina. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mwalimu.
Wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote, asilione kaburi.
Keti mama. Tumeelewana vizuri?
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Ili kukomboa kutoka kwenye laana za ukoo, sijui mapepo ya ukoo, sijui mizimu ya ukoo, sijui roho zinazo. Petro wa kwanza 1:18, 19.
1 Peter 1:18.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19. Tunaenda kutafuta damu na usamani wayo. Amen.
Amen.
Twende mama. Petro.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Subiri niongee kidogo kwa kilugha ya kigeni kidogo. 1 Pierre 1. Okay. Verset 18 à 19. Twende.
Mstari wa 18.
Nanyi si watu wa mbinguni hapo, watu wa duniani. Fahamuni kwamba
Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika,
kwa fedha au dhahabu.
si kwa fedha wala dhahabu. Angalia fedha hiyo hapa, si kwa hiyo pesa hatujakombolewa. Kwa hiyo tangu Zaburi Mungu alikuwa tayari ameshaanza kuambia watu msitoe sadaka za ukombozi. Ambie jirani yako usitoe sadaka ya ukombozi. Tangu Zaburi anawaambia msitoe ukombozi, pesa yenu haiwezi ikakomboa nafsi ya mtu. Kuna mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Sio kwa pesa wala sio kwa nini? Kwa dhahabu. Unaona? Si kwa dhahabu. Tumeelewa? Pesa na nini?
Na dhahabu.
Kinachofanya nguvu katika dunia ni nini? Mtu akiwa na hivi vitu viwili, ana dhahabu na ana pesa. Tumeelewana hapa? Shangilia kwa Yesu. Mwalimu twende. Anasema hamjakombolewa si kwa pesa wala kwa nini? Kwa dhahabu. Kwa hiyo nikiwa na dhahabu, nikiwa na pesa, hainipi nguvu ya kukomboa mtu. Hivi havikomboi. Tuendelee mwalimu.
Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Tumechukua vitu kutoka kwa baba zetu, maisha ya baba zetu.
Baba zenu.
Hivi kuna tumeelewana vizuri? Katika kabila la babangu mimi John Lumbai. Kwa hiyo niko Lumbai, mwana wa Lumbai aliyozaliwa na Lumbai, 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 chief Lumbai, chief, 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 chief Lumbai. Kwa hiyo kuna tabia hiyo imeambatana na maisha yangu. Kuna tabia imefungamana na maisha yangu. Ninapotaka kutoka kwenye hali ya kutokoa wake wanne watano, kwa sababu katika familia yetu kuoa wake watano, wanne, watatu ni jambo la kawaida. Huo ndo mwenendo mchafu, tabia iliyopo katika familia ya kichifu mali nilipotoka. Sasa ili kwamba nguvu ya iliyofanya watu wote kuoa wake wanane, watano, wa saba na wanavyotaka wao isiwe juu yangu, sihitaji kutoa pesa, nahitaji kutumia damu iliyo kubwa kuliko babu yangu, kwa sababu babu yangu pia alikuwa na pesa, babu yako pia alikuwa na pesa, bibi yako pia alikuwa na pesa. Yawezekana umezaliwa umesema ulikuwa maskini. Hapana, lakini walikuwa pia na pesa wakaitoa. Walinunua mbuzi wakachinja kabla hujazaliwa, walikuwa na pesa. Hiyo ni usamani wa pesa yao, wakafanya matambiko yao. Kuanzia hapo wote mkaanza kuzaliwa chini ya umiliki wa. Sasa ili kutoka huko sio pesa. Anasemaje mwalimu? Twende.
Bali kwa damu ya thamani.
Shika vyote viwili, hichi huko hichi huko. Anasema bali kwa damu ya thamani, si kwa dhahabu wala sio kwa pesa, ila kwa damu ya thamani. Ili kufanyaje? Nitoke kwenye familia, kamba za familia, kamba za kabila, matambiko ya kabila, uchawi wa kabila unayonifuatilia. Sihitaji kutoa pesa, nahitaji kufanya kitu kimoja, kuamini Yesu Kristo aliyokufa msalabani. Ninapoamini, jambo la pili, niwe na uhakika wa kutumia damu ya Yesu kwa imani. Nikiwa hivyo, nashinda kila mapepo na mizimu ya nyumbani kwetu. Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Hapo vipi? Hapo sawa? Hapo sawa? Hapo sawa. Sasa shetani amekuja na mafundisho ya uongo. Yanasemaje? Ukitoa hela,
When you give money,
ukitoa hela,
when you move out money, my friend, you are going to be redeemed.
unatoka kabisa. Mapepo yanakuachia.
They are going to leave you.
Yaani unaenda, huyu mtu ni mlevi.
They are going to proceed. This person is a drunkard.
Anakunywa analewa. Anakuja kanisani.
A drunkard.
Anawaambia ukitoa hela, yeye akienda kutapeli watu milioni 5 kule, hela sio kitu, anachukua milioni 1 anakuja naye, baba mchungaji, baba mchungaji, hela ya ukombozi hiyo hapo.
He's saying, if you give out money, 5 million, it's not enough. He's just taking 1 million. Oh. Oh.
Baba mchungaji anasema safi sana, anapiga maombi, akitoka pale roho ya ulevi tena bado ina hai. Baba mchungaji, tunataka kusema hivi, tunahitaji kumfundisha ya kwamba wokovu pekee ndio una uwezo wa kuvunja kamba za ulevi katika maisha yake.
We need to teach him that God being born again is going to break every drunkard chains.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kuna mtu Mungu amenyelewa.
Amen.
Sasa kuna watu sasa kwa sababu ana pesa na ana dhahabu anakuwa na kiburi sasa.
Now there are people, because they have money, they are starting being proud.
Ukimwambia omba okoka, sasa aka niokoke kwa sababu gani na yeye?
They say, no, why should I be born again?
Mwalimu unaweza ukaika. Niokoke kwa nini?
Why should I?
Shida gani? Kwanza nina shida gani mimi?
What do I have?
Ninaokekea nini? Nina shida gani?
Why should I be born again?
Shida ni nini? Sisi Wakristo na sisi tumezidi.
We Christians, we have proceeded.
Tunaitwa baraka kuendesha gari.
Driving, we call it blessings.
Wanasema Mungu amenibariki na gari.
God has blessed me with cars.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Sasa ukimwendea mtu mmoja, ile gari unayosema wewe imeendeshwa na Mchina.
When you go to someone with the same car, the Chinese have driven.
China akaendesha.
Kojo has gone to Japan.
Ikaenda Japan. Akaiendesha tena, mwisho wa yote wakaiweka kwenye meli.
They have driven it. At last, they have put it in the, it comes to the Tanzania.
Ikaja Tanzania. Ukanunua.
You have bought all those people.
Imeendeshwa na watu wote wa nyuma pale. Sasa unamkuta mtu ambaye ana pesa na dhahabu.
Now you come with a person with money and says, God has blessed me with a car.
Anaona kwenye TV mtu anasema Mungu amenibariki na gari. Gari gani? Anaangalia sema, kumbe Mungu wake anawapaka ma ST.
Which car?
Kumbe kwao baraka na ST.
Blessings is I see.
Sasa Mo na utajiri wake anasema mimi nina magari ya bilioni 1,
Now Mo is saying, me, I have great cars.
nina gari ya milioni 600.
I have 600 million.
Basi Mungu wangu ni mkubwa kuliko Mungu wa Wakristo.
It means our God is great.
Kwa sababu Mungu wa Wakristo anawapa Wakristo magari mabovu.
He's giving them spoiled cars.
Yes. Ndio. Mungu wa Wakristo anawapa magari ma.
The God of Christians is giving them spoiled cars.
Sasa kama Mungu wa Mo anampa magari namba 00 mita 0 0 0 0 0 0, imefika pale 0 0, imefika pale 0.
If God of Mo gives them new cars with zero gauge,
Yeye ni mwendeshaji wa. Sasa sisi tunapiga kelele na yeye mwendeshaji wa kwanza hajapiga kelele kama Mungu wake kafanyaje na gari la 00 kilomita.
now
Sisi hapa sasa tuna gari ambalo limeshaendesha kilomita 5000, tunapiga kelele, Mungu kanibariki na gari, haleluya, Bwana kanibariki. Anasema kama Mungu wao anawabariki na magari yaliyokufa, siwezi kwenda kumwamini Mungu kama huyu. Kwa sababu Wakristo tunajua baraka ni vitu, baraka ni pesa, baraka sio hicho, baraka ni damu, wokovu ndo baraka.
blessings is done.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Kwa sababu kama baraka ni vitu, kama baraka ni pesa, basi wakina Nazemo wamebarikiwa na Mungu kuliko Watanzania wote.
If blessings is things, if blessings is money,
Kama baraka ni hizi.
if blessings is money,
Hizi Yesu hajasema ni baraka.
money is not blessings.
Anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa hivi vyote mtafanyaje?
He's saying, find first the kingdom of God.
Mtakulu na kufundisha habari njema ya Kristo. Nitakapofika mbele yao nitasemaje?
What should I say?
Mungu akubariki, akupa akili na hekima na busara.
God bless you. Give you knowledge and wisdom.
Mimi sio ule mchungaji.
I'm not that pastor.
Ninahitaji kuongea na rais mpaka nikitoka anashindwa kulala nyumbani kwake.
Amen.
Anasema huyu kijana ameongea kitu ambacho sijawahi kukisikiliza. Siwezi kufika pale kumwambia Mungu akubariki kwa sababu wengi wamembariki rais. Kuna kitu kilicho kikubwa kuliko maneno ya baraka waliompa mtu. Kwa sababu baraka si maneno, baraka ni Yesu Kristo. Yoyote ambaye hajaokoka huwa ana wasiwasi katika maisha yake. Mtu yoyote ambaye hajaokoka, moja, ana wasiwasi; mbili, ana hofu. Ana hofu ya kifo. Sasa hapo ndio mali tunahitaji kuongea. Nikaanza kujiandaa tayari. Nataka kwenda kusema mbele ya viongozi, ninahitaji kuwa na maneno yaliyonyoka. Eti mchungaji wamekupa kabisa kwenye mazishi aliyokufa Mkristo. Unaanza kuongea vitu, wote tunapita jamani, tutabadilika tabia yetu. Sikiliza, kuna watu ambao hawajaokoka sio walevi. Kuna watu ambao hawajaokoka sio wazinzi. Kuna watu ambao wameokoka wana roho nzuri, hawajaokoka. Unajua kuna watu wana tabia nzuri kabisa kuliko hata Wakristo. Sio mwizi, si mzinzi, si mlevi. Yaani hatukani mtu. Ana roho nzuri, anawapaka watu paka vitu. Ni mzuri kabisa katika maneno yake. Ukikaa unasema, si mtu huyo hapa, ila ndani yake wokovu bado. Wanangu, baraka sio baraka, ni maneno mazuri ambayo utakavyoyapokea Yesu Kristo katika maisha yako.
Amen.
Kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hiyo ndio baraka yako. Ndio maana nikakupa mfano kwamba kama tutasema baraka ni gari, basi walionunua magari makubwa ya pesa nyingi watasema Mungu wao ana nguvu kuliko Mungu wetu. Na ndio maana unaona watu wengi ambao ni matajiri wanadharau Ukristo kwa sababu ya mafundisho tofauti. Pesa ni ziada. Ambie jirani yako ni ziada. Sio ni ziada. Hizi ni ziada. Ni ziada. Nimesema kwamba hatuna nayo lazima? Hapana. Hii tunahitaji tena sana. Ila ni ziada. Kwa hiyo jambo la muhimu kwanza ni kuokoka. Sema kuokoka. Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Sasa nakupa funguo.
I'm giving you the key.
Ukitaka
If you want
kutoka katika laana ya familia,
to move from the curse of your family,
kutoka katika mikakati ya giza, mipango yote ya giza katika familia yako,
from the darkness in your family, you need one thing:
unahitaji kitu kimoja. Moja, kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
to claim Jesus as the Lord of your life.
Jambo la pili, tumia ushuhuda wa kinywa chako kutamka zaidi ya kwamba umeshakombolewa.
The second thing, use your mouth to proclaim that you are redeemed.
Yaani tangaza
Proclaim
kila muda, nimekombolewa, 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 nimekombolewa.
every time that I am redeemed. I'm redeemed. I'm redeemed. I'm redeemed. I'm redeemed.
Ndio maana katika Ufunuo 12 mstari wa 11 hadi 12 Biblia inasemaje?
That's why in Revelation 12, verses 11 to 12, the Bible says,
Tumemshinda shetani kwa damu ya, tumemshinda shetani kwa damu ya, tumemshinda shetani kwa pesa? Si kwa pesa.
not by money, by the blood of the Lamb.
Tumemshinda kwa nini? Kwa damu ya, ndio hiyo waliotangaza tena katika Ufunuo 5 ya kwamba kwa damu ya saa tumemshinda shetani kwa damu ya mwana.
Lamb.
Ile haitoshi. Kuna jambo la pili linafuata, na kwa maneno, neno la ushuhuda, neno la ushuhuda.
There's a second thing. The word proclaimed.
Nimeshinda shetani kwa damu. Yesu alikufa msalabani, nimeamini. Mbili, tumia ushuhuda. Mimi, tumia mimi si wa kawaida. Tumia mimi sitauawa. Hakuna uchawi wa kabila utakayoniua. Mimi siuawe na mchawi yoyote katika damu ya Yesu. Mimi siuawe na waganga wote katika jina la Yesu. Mimi hakuna mtu ataniangusha kwa damu ya Yesu. Wataloga asubuhi, wataloga mchana, wataloga jioni, ila mimi wakijaribu kuniloga wote wataona giza kwa damu ya mwana kondoo. Unashuhudia wewe, unatembea kwa ujasiri, mimi nitazaa. Haijalishi wanafanyaje, kuzaa nazaa kwa jina la Yesu. Kuolewa naolewa kwa jina la Yesu. Mimi kwa damu ya Yesu. Unatumia mimi, shuhudia, shuhudia damu ya Yesu, shuhudia damu ya Yesu. Unapoishuhudia kila mahala, unazidi kujenga nguvu na mafanikio yako tayari. Kuna mtu mmoja amenyelewa jamani?
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu.
Amen.
Anasema tumekombolewa kwa kila kabila, sio kwa pesa wala kwa dhahabu, ila kwa damu ya thamani.
We are redeemed from every tribe, not by money or gold, but the blood.
Na damu hii usamani wayo ni wa kukomboa nafsi ya.
This precious blood is to redeem somebody's soul.
Usamani wa damu ya Yesu ni kukomboa nafsi ya Ila
The value of the blood of Jesus is to redeem somebody's soul. Now,
sasa pesa hiyo haina uwezo wa kukomboa nafsi ya mtu.
but that money has no value to.
Ila pesa yako kama sadaka inatolewa kama udhibitisho wa maneno uliotangaza.
If you are burning sacrifice, given as a seal for your proclaiming word.
Umenyelewa vizuri hapo?
Amen.
Kwa hiyo pesa ni udhibitisho. Unapotoa sasa hizo sadaka yako, unathibitisha maneno uliyoongea. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa ya kwamba nimeamini Yesu alijitoa kama sadaka kwa ajili ya ukombozi wangu.
Amen.
Katika neno hili na mimi nimetoa sasa sadaka yangu kwa kuthibitisha maneno niliyoongea kwa kweli ninaamini. Kwa hiyo pesa inathibitisha maneno uliyoyanena, ndiyo sadaka yako sasa. Lakini kabla ya pesa unahitaji kutumia kwanza imani, maneno ya damu ya. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo anasema Kila kabila moja.
Every tribe.
Andika hizo. Mungu akubariki sasa Bwana Mefi. Barikiwa. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeelewana vizuri eh?
We have understand.
Tumeelewana vizuri jamani.
Are we understood?
Anasema tumekombolewa.
We are redeemed.
Moja, tuliuzwa wapi?
Where were we sold?
Tuliuzwa wapi?
Where were we sold?
Ni wapi tulikuwa tumeuzwa?
Where were we sold?
Andika.
Right.
Mahali tulipokuwa tumeuzwa.
Where were we sold?
Kwa sababu anasema tumenunuliwa.
He says we are bought.
Kama umenunuliwa, maana yake kuna sehemu ulipokuwa umeuzwa pia.
If we were redeemed, it means there is a place where we were sold.
Nani alikuwa amekumiliki?
Who sold you?
Nani alikuwa anakutawala?
Who was over you?
Umenyelewa vizuri?
Amen.
Amesema nimeenda kununua peni.
He said we went to buy a pen.
Aha, nimeenda kununua peni.
We went to buy a pen.
Maana ile peni ilikuwa inamilikiwa na mwenye duka.
It means that pen was over the store.
Nilipotoa pesa ndipo nikachukua peni.
That's when I bought the pen.
Maana yake ili mimi kuomboa inahitaji nifanyeje?
It means in order me to redeem, I need to buy.
Niende mali ambapo kile kitu kipo.
Where that thing is, where were we?
Tulikuwa wapi? Ulize jirani yako, ulikuwa wapi?
Ask your neighbor, where were we?
Nani alikuwa anakutawala?
Who was ruling you?
Tuangalieni wote watu walikuwa wanatawala.
Let's look where were we ruled.
Tuliuzwa mahali na yule mtu akaanza kututawala. Yule mtu anaitwaje?
Who is that person?
Warumi 7 mstari wa 14.
Romans 7:14.
Yesu alitununua kwa nani?
Where did Jesus buy us from?
Kwa haraka mwalimu unaweza kutusomea kwa sababu muda wangu tayari. Ili kwamba dakika 10 niwe nimeenea kabisa. Yesu alitununua kwa nani? Ulize jirani yako, Yesu alikununua kwa nani? Warumi 7, Romans 6, 7:14. Romans 7:14. Twende.
Warumi 7:14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Okay.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi.
Unaweza ukaikaa. Anasemaje? Tuliuzwa?
He says we were sold.
Tuliuzwa?
We were sold
Tuliuzwa wapi? Chini ya nini?
under sin.
Maana yake nani alikuwa anatumiliki?
Who was ruling us?
Nani alikuwa anatumiliki sisi?
Who was ruling us?
Anaitwa kwanza twende kwa lugha ya Biblia.
He's called
Hiyo tuliyosoma kwa hali ya kawaida, hiyo tuliyosoma. Tulikuwa tunamilikiwa na nani?
sin.
Na dhambi. No. Biblia imesema tulikuwa tumeuzwa chini ya nani alikuwa anatumiliki?
Sin. Who was ruling us?
Ni dhambi ndio ilikuwa anatumiliki.
It's sin ruling us.
Mtu mmoja asema amen. Kwa hiyo Yesu ametununua kwa mtu mmoja anaitwa dhambi.
Somebody say amen. Jesus bought us from sin.
Kuna roho fulani inaitwa, kwa hiyo tuliuzwa, tunaitwa dhambi.
There is a certain soul called sin. Yeah.
Mtu mmoja asema amen. Manake tuliuzwa kwa mtu anaitwa dhambi na maisha yetu yakawa maisha ya dhambi. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Unajua ukikosa pesa unaweza ukatenda dhambi. Si ndio hivyo? Ukikosa kitu ambacho kilicho na maana unaweza ukatenda dhambi. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa.
Amen.
Kwa hiyo anasema tuliuzwa chini ya dhambi.
We were sold under sin.
Kwa hiyo mali Yesu ametununua kwa dhambi.
It means where Jesus bought us from sin.
Kwa hiyo dhambi alitumiliki, dhambi alikuwa na gereza lake, dhambi alikuwa na ufalme wake, na alikuwa anatutawala sisi.
Sin was ruling us. Sin has its own prison, has its own reign, and he was ruling us.
Yesu akaenda kutununua huko.
Jesus bought us from there.
Huyu dhambi ni nani?
Who is this sin?
Tunahitaji kumjua.
We need to know him.
Wana wa mitume washangilie kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
The sons of the apostles rejoice in Jesus' name.
Tunajifunza.
We are learning.
Hatuwezi kusema tu tumenunuliwa tu.
We cannot say we were just bought.
Tunahitaji kujua tulinunuliwa wapi.
Where were we bought?
Nani alikuwa anatumiliki?
Who was ruling us?
Alikuwa anatumiliki anaitwa nani? Dhambi.
Sin.
Biblia inasema tumeuzwa chini ya dhambi.
We were sold under sin.
Manake tukawa chini ya dhambi.
We were under sin.
Kabla Tanzania haijawa Tanganyika, kabla Tanganyika haijaja Tanzania, ilikuwa chini ya utawala
Before Tanzania, it was under reign of the whites, the Germans.
wa Waingereza, Wajerumani, hao wote walimilika na Waarabu pia.
They were reigning in Tanzania.
Maana yake ilikuwa ni hatua hadi hatua.
It was step.
Hao wanamiliki wanauzia wengine, hao wanamiliki wanaachia wengine.
They were selling to the other, leaving the other.
Lakini muda ukafika, ilibidi kuwa ukombozi.
When the time reached, there had to be delivered.
Hata sisi tulikuwa hivyo.
We were the same.
Tulikuwa tumemilikiwa na mtu anaitwa dhambi.
We were ruled by the sin.
Ulikuwa umemilikiwa na mtu anaitwa dhambi.
We were ruled by sin.
Na huyu dhambi ni nani?
Who is this sin?
Huyu dhambi ameanza kazi kutoka kwanza kwenye kabila la kila mmoja.
This sin started from every tribe.
Huyu dhambi anamiliki kabila la kila moja.
He's ruling every tribe.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Umenyelewa vizuri?
Amen.
Twende jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliuzwa kwa nani? Kwa dhambi. Kuuzwa maana yake nini?
What is the meaning of being sold?
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
First Kings
21 hadi 20.
21, 20. First Kings 21, 20.
Tunatambuaje watu wameuzwa?
Wa kwanza,
Twende mama, twende mama tu.
Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa.
Barikiwa sana. Anasemaje? Umejiuza Ahabu utende nini?
You have sold, you sold yourself.
Manake umejiuza. Wamejiuza ili watende.
He sold himself in order to work evil.
Kumbe mtu anayojiuza kazi yake ni kutenda nini?
It means somebody who sells himself. It means he works in evil.
Kumbe walio chini ya dhambi na wao wanatenda.
Under sin,
Biblia inasema Ahabu alijiuza.
Ahab sold himself,
Kuna watu ambao wameuza. Si unasikia kama mtu anasema ameuza nafsi yake kwa shetani.
selling his soul to Satan.
Eti ameuza nafsi yake kwa Freemason ili aishi miaka 50 au 20 awe na tajiri pesa nyingi.
He sold his soul to Freemason in order to live 20, 50 years.
Mtu akauza miaka yake kwa mganga akawa na utajiri wa miaka 4.
Has sold his years to, has 4 years riches.
Baada ya miaka 4 anakufa.
He dies.
Aliuza miaka yake ili atende dhambi.
He sold his years in order to work evil.
Hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo wanaposema kuuzwa chini ni hali ya kwamba tunaanza kutenda dhambi.
Amen. When he said to be under sin, it means we are doing sin.
Kwa hiyo sisi wote, kila kabila la dunia, ndani ya kila kabila watu wanatenda dhambi.
Every tribe in nation, inside every tribe, people do sin.
Ndani ya kila kabila la duniani watu wanatenda dhambi.
In every tribe of this world, people do sin.
Ingekuwa sio hivyo, Yesu asingekuja kutukomboa, kwa sababu kila kabila lilikuwa linatenda dhambi.
Every tribe was sinning.
Lilikuwa na miungu yayo, sadaka na mambo mengine mengine.
They had their gods, offerings, and other rituals.
Hapo tumeelewana vizuri.
Amen.
Kuna watu wamejuza leo wanatenda vibaya.
There are people who have served themselves. They are doing work evil.
Hivi unasemaje, namna gani ushoga umeingia katika dunia?
How did this homosexuality enter into this world?
Wale mashoga wameingiaje duniani?
How did the homosexuals come into life?
Kuna watu waliouza nafsi yao kwa shetani, shetani akawapa utajiri wote, wao wakaanza kuendesha ule utajiri wao, wakaanza kuendesha hiyo maisha yao.
There are people who sold their souls and gave them everything, and they started doing sin. They started selling their life.
Na ndio maana watu ambao hata leo tulikuwa tunasikiza kila siku, hata hapa Tanzania sio jambo la kuficha, ya kwamba wale watu wana pesa sana, na wanafika wanamwambia mtu tunakupa hiyo pesa.
That's why even today, we listen even here in Tanzania, that there are people, they have money. They tell them, we give you money.
Tumeona wachungaji, watu wa makazini, waimbaji wa muziki wanapewa pesa kwa ajili ya kuendesha ushoga.
We have seen even pastors, people in work, singers, they are given money in order to continue with homosexual.
Manake watu wanauza nafsi zao kwa ajili ya wao kutenda dhambi.
People sell their souls in order to work in evil.
Maneno haya yasiingie katika familia yako.
This word should not enter into your family.
Ninasema maneno haya yasiingie kwenye familia yako.
This word should not enter into your family.
Ushoga usiingie kwenye familia yako, wala usagaji usiingie kwenye maisha yako.
Homosexuality should not enter into your family. Homosexuality should not enter in your life.
Kitu Mungu anasema ni dhambi, wanadamu wamekiona kizuri.
What God says is sin. People have seen that it's good.
Katika kitabu cha Warumi, Warumi 1 mstari wa 16 na kushuka,
In the book of Romans, Romans 1, 12 to down.
Biblia inasemaje?
What the Bible says.
Watu waliojiuza, watu waliomkataa Mungu.
People who sold themselves. People who denied God.
Leo kuna watu wanandoa wanapenda kuchukuliwa kinyume nyume.
People here, they have marriage. They are going backwards.
Baba, unaongea vitu vya aibu. Sio aibu, ni dhambi.
It's not suggested, it's sin.
Kuchukuliwa kinyume na umbile ni dhambi.
Taking to the other side is sin.
Hauwezi ukachukuliwa sehemu panatoka uchafu.
You cannot,
Hiyo ni dhambi kabisa.
it's sin.
Maisha yako yanaandaliwa kwenda motoni.
Your life is being held to hell.
Lakini shetani amefanya nini?
What is Satan doing?
Amewapa watu pesa, watu wamejiuza, wakaanza kupita mtandaoni.
He's giving people money. People have sold themselves. They are starting post.
Ukifungua Facebook yako utakutana na hiyo picha zote.
If you open your Facebook, you are going to get the pictures.
Picha zote zipo za kila aina, zimekuwa ni kawaida, si kitu cha kuficha tena, si kitu cha kuficha tena.
All the pictures, they are there. Every time. They are no more. They are not hiding. They are not hiding anymore.
Hata watoto wadogo mashuleni vitu kama hivyo vinapitikana.
Even small children, people are doing them.
Yeye amemlawiti, yeye sijui amefanya hivi, yeye sijui hili.
They have gone aside.
Hivi vitu vinatoka wapi?
They are there
Vimetoka kwa wanayoangalia.
from people who watch.
Ninaomba kama na wewe uko katikati yetu na unatumiaka njia hiyo, achana na kile kitu, ni giza, sio mapenzi ya Mungu.
If you are in the midst of us and you are using that way, leave that way. It's not God's love.
Warumi anasema hivi, wanaume wamwacha matumizi ya mwanamke halisi, wameanza kutumia njia isiyokuwa ya kawaida.
Romans is saying they are using a different way.
Achana hivi vitu, Hapana kuangalia unavyoviona kwa simu yako.
That way. You should not look on what you are seeing.
Wale watu ni maagenti wa kuzimu.
They are agents of the,
Wanafanya kazi kwa ajili ya Lucifer, kwa ajili ya kuwapoteza watu.
they are doing Lucifer's work in order to deplete people.
Ni maombi yangu katika wana Jerusalem Apostolic City, hapana kukubali jambo hili.
It's my prayer. You should not accept this one.
Hata kama mume wako ndo anapenda huko, mkatalie.
Even if your husband likes, just deny.
Akisema ndoa ife, bora ndoa ife.
It's best to cut off.
Usiingie kwenye dhambi kwa sababu ya ndoa.
You should not enter into
Usiingie kwenye dhambi kwa sababu ya ndoa. Usiende motoni kwa sababu ya ndoa. Hapa Mungu mwenyewe anafurahia. Inavunjika ndio. Eti baba anaongea nini? Hiyo inayoongea ni kitu ambacho shetani amekiweka.
this thing that Satan has put.
Watu wameuza maisha yao, wamekuwa na pesa leo, wana makampuni makubwa duniani leo.
People have sold their lives. They have money. People have great companies in the world.
Siku moja nilikuwa naona South Africa, nikaona watu kabisa ambao ni wasagaji,
One day I was seeing in South Africa, I've seen people who are homosexual, the women in homosexualities.
wana pesa nyingi na wanaongea, unajua kule wameruhusiwa zaidi.
They have great money. They are speaking frankly.
Anasema ukitamani pesa njoo, njoo, njoo.
If you want money, you just come, come.
Sisi kabisa.
Them.
Mwanaume ni kitu gani?
What is the man for?
Sasa dunia ilivyo leo, watu sasa mpaka mzungu kwa kuona shetani alivyofanya vitu, akili ya watu imebadilika.
Now this world, how it is. People, even the white, to see how Satan did. The knowledge of people have changed.
Wamewatengenezea mpaka umbo za wanaume.
They have,
Wanawake sasa wana umbo za wanaume, wanatembea nazo kwenye mabegi yao.
women have genitals like men. They are working with them in the beds.
Aolewe, sitaki kuolewa.
I don't want to get married.
Single mother.
A single mother.
Single mother.
Oh, that single mother.
Huyo single mother usiku wote mzima ana umbo la mwanaume la electric.
Night. He has a genital. Electric genital. Yeah.
Linamsagasaga, linamaliza, anasinzia.
It is
Na asubuhi yake sasa ukimwambia unaona mimi sitaki, mimi single, single, sitaki.
early in the morning. I don't want, I'm a single mother.
Tena napita kwenye, unaona kwenye wako social media sasa hivi.
They are passing through social media.
Sisi wanawake ambayo bora kuwa na mtoto kuliko kuolewa. Nini. Wachawi. Na wewe unaangalia na wewe kweli wanaume wana shida. Bora niwe mama single. Wachawi. Ukiwa mama single, wale wanaisema mama single hawajapata wanaume wa kuwaoa. Wamejiuza wale. Ni wazinzi wa kutosheleza. Mwanangu, usifuate dunia. Usifuatilie yaliyo ya dunia.
Amen.
Dunia inapita na vilivyomo.
Amen.
Mwanangu, badilika.
Amen.
Usiuze nafsi yako.
Amen.
Usiuze nafsi yako katika kutenda mambo mabaya.
Amen.
Naenda kumtafuta mwanamke mwingine. Wewe mwambie babe, hamna shida. Njia hiyo nenda.
No problem. The way is just straight.
Unasema hivi, yani nyinyi wanawake ndio vile wanafundisha kanisani. Umetaja jambo la kanisa. Biblia inasema hivi, hiyo njia inatoka uchafu. Yesu anasema chakula ni kwa ajili ya tumbo.
Jesus is saying, food is for stomach.
Mtu akisha kuja anaenda chooni.
Even is just he goes to the toilet.
Aliyosema ni nani?
Who said?
Kumbe Mungu alipoandaa alijua tutakula, tutashiba, baadaye tutachimba shimo, tutaenda kutua kule kwa.
When God prepared, he said we eat. We are going to get full. After that, we are going to go to the toilet.
Kumbe hiyo sehemu ni ya kutua.
It means for removing.
Wewe sehemu ya kutua ndio unapenda huko.
The way I remove, you want there.
Umekuwa nguruwe.
You are a pig.
Umekuwa nguruwe.
You are a pig.
Na kama wewe dada ndio unapendaka huko, Mungu akokoe pia.
And you, girl, if you like that, God to deliver.
Na wewe ni nguruwe.
You are a pig also.
Ukifa, njia yako sio mbingu, njia yako ni moto.
If you die, your way is not in heaven. It's in the Gianna.
Njia hii inaingiza mapepo sana katika maisha ya watu.
This way enters spirits.
Wengi wanaotumia hiyo njia, mapepo yanaingia kiwalai sana, kwa sababu unaenda tofauti na matumizi ya Mungu.
Spirits enter into them. Because you go astray from God's work.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Kuanzia leo Mungu afungue wote walikuwa wanatumia njia hiyo katika damu ya Mwana-Kondoo.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Tutakapokuwa na semina ya wababa na wamama, najua tutafundisha vizuri. Amen.
We'll talk in the seminar.
Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kujuza ni kutenda chini ya nini? Chini ya dhambi.
Being sold, it means being under sin.
Kufanya kitu ambacho Mungu afanyeje? Hakipendi.
Doing something that God doesn't want.
Nisomee Warumi 3 mstari wa 9.
Romans 3:9.
Warumi 3 mstari wa 9 na Warumi 6:6.
Romans 3:9. And Romans 6:6.
Warumi 3 mstari wa 6.
Asha.
Hasha, kwa maana hapo Mungu atawezaje kuhukumu ulimwengu?
Warumi 3:9. Warumi 3:9.
Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi.
Umesikia? Wanasema wanani? Wayahudi wenyewe na Wayunani.
The Jews and Gentiles.
Mama, unaweza ukaikaa. Wanasema paka Wayahudi, ile taifa la Mungu lile lile.
The Jews,
Mungu anasema tumeshawashtaki na wao walikuwa hawajui ya kwamba tayari wako chini ya dhambi.
they are also, they didn't know that they are under sin.
Kwa shetani akaanza kumiliki dunia nzima.
Satan was over the whole world.
Kabila zote za duniani zilikuwa chini ya dhambi.
All tribes in the world, they were under sin.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa?
Somebody is understanding me.
Wayunani wanamaanisha mataifa.
The Gentiles are the nations.
Mataifa, na Waisraeli ndio Wayahudi.
The nations. And the Israelites are Jews.
Anasema wote walikuwa chini ya dhambi, walikuwa wanatenda dhambi.
All of them, they were under sin. They were doing sin.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe dunia nzima yote ilikuwa inamilikiwa na
This whole world was under sin. Under sin.
dhambi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Sasa kinachopitikana ni kitu gani? Yesu Mungu anapoangalia dunia yote nzima wepo chini ya dhambi, watu hawafanikiwe mpaka wakaabudu shetani.
When God looks, the whole world is under sin. People are not successful until they go rituals.
Watu hawapati watoto mpaka wakaabudu shetani.
They cannot get children through rituals.
Na ndio maana kulikuwa na miungu mingi duniani.
That's why there were many gods.
Mungu akasema nafanyaje hapa?
God said, how should I do it?
Ndipo Mungu akamtuma mwanae.
That's God sent his only son.
Akasema wewe pekee ndio mwenye usamani wa kukomboa watu.
You are the only precious thing to me.
Shuka nenda unikombolee watu.
You have to go and redeem people.
Naona kabila la watu zikiteseka.
I see people's tribe.
Kila kabila lina wachawi.
Every tribe has witch.
Wachawi ndio wanamiliki hizo makabila.
The witch are over the tribes.
Kila kabila lina waganga.
Every tribe has doctors.
Sasa jamani, nafanyaje?
What should I do?
Nenda sasa duniani.
Go to the world.
Nunua kwa ajili yangu.
Redeem for me.
Niletee watu.
Bring for me people.
Anza kwenye chimbuko lao, kwenye kabila zao.
Start from where they start. From their tribes.
Nunua kabila ya kila mmoja.
Redeem every tribe.
Niletee watu wa kila kabila.
Bring them to me.
Nahitaji lugha, kila lugha ije kwangu.
I want every language to me.
Nahitaji lugha ya Kipare ije, lugha ya Kisukuma ije, lugha ya Kichina ije, Kikorea lugha zao ije.
I want every Pare to me. Every Sukuma to me. Every Chinese to me. Every Korean to me.
Nataka kila lugha ije kwangu.
I want every language to me.
Nunua kwa ajili yangu.
Buy for me.
Wote waliokoka, watu hao wamenunuliwa na Kristo.
All those who are born again, people have been bought by Jesus.
Yesu amekununua kutoka kwa dhambi.
He has redeemed from sin.
Dhambi aliyokuwa na kumiliki Yesu akakununua. Nasema asubuhi ya leo ya kwamba wewe uko huru.
This morning, you are free.
Nasema tena uko. Nasema vizuri uko.
You are free.
Sema niko huru.
I am free.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Maisha yako ni uhuru.
Amen.
Wewe uko huru kabisa.
You are free.
Yesu akaja duniani, akafa, akasema atakayoniamini tu, ukinikiri mimi niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umetolewa katika kabila lako, unaingia kwenye kabila langu.
Jesus came to earth. He died. He said, whosoever believe, you are from your tribe. You are entering the tribe of Christ.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Vita ya kabila, chimbuko letu wote kabila.
The war of the tribal war. The tribal war.
Mungu anaanza na kabila.
God starts with the tribe.
Once ninapofundisha hapa, angalia kabila lako.
Now look into your tribe.
Ninapoongea hapa, hebu angalia kabila lako.
When I talk here, look into your tribe.
Kabila la mume wako.
Your husband's tribe.
Kabila la mume wako, kabila la mke wako.
Your husband's tribe. Your wife's tribe.
Tulia, angalia namna gani utakayoshinda.
Just look. How are you going to win?
Kabila la babako, kabila la mama yako, unatulia, unekaa.
The tribe of your father, the tribe of your mother. You just sit down and watch.
Kuna siku nilikaa nikaangalia familia ya mama yangu, nikaangalia familia ya baba yangu, nikaanza kujifunza katika hizo familia mbili, nikaelewa maisha ya kila familia, nikajua namna gani ya mimi kuishi na familia yangu.
One day, and I looked at the family of my mother, and I looked at the family of my mother, and I started learning from those families. And I understood every life. And I knew how should I live.
Hauwezi ukashinda kama hujui kabila lako vizuri.
You cannot win if you don't know your tribe.
Hauwezi ukashinda kama hujui kabila lako vizuri.
You cannot win if you don't know your tribe.
Ili ushinde unahitaji kujua kabila lako vizuri.
You need to know your tribe well.
Na ndio maana Yesu alianza na taifa, ameanza na kabila.
That's why Jesus started with the tribe.
Kwa nini ameanza na kabila? Kwa sababu anajua nikipata kabila basi taifa itakuwa jambo rahisi.
Why did he start with the tribe? Amen.
Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Okay, Wakolosai 1.
Corinthians 1.
Wakolosai 1:14. Kitu gani kilichofanyika sasa?
Colossians.
Wakolosai 1:14. Wakolosai ni sura ya kwanza mstari wa 14.
Nashukuru kwa sababu sikubatiza
Wakolosai.
Wakolosai.
Wakolosai 1 mstari wa 14. Colossiens 1:14.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu.
Anza mstari wa 13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Sema tena vizuri, naye aliniokoa katika nguvu ya giza. Sema mwenyewe mwenyewe.
He has delivered me from the power of darkness.
Usiseme ametuokoa, sema ameniokoa.
He has delivered me from the power of darkness.
Sema mwenyewe, twende.
He has delivered me.
Hebu shika Biblia yako wote tusome. Kila mmoja asome mwenyewe huu mstari wa Biblia, ila mwalimu na mic yako kwenye nani, tunaenda pamoja. 1 2 3, twende wote.
Naye alitukomboa,
Usiseme amen, sema ameni wewe mwenyewe. Usiseme amen tu, sema ameni. Amen. Eka ni wewe, person, wewe mwenyewe. Amen. Eka mwenyewe, twende. Anasema
naye amenikomboa katika nguvu za giza,
kwa hiyo dhambi inaitwa nini? Si ndio hivyo? Dhambi inaitwa nguvu za safi.
nguvu ya giza.
Tuendelee.
Akatuhamisha, akanihamisha na kuniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Akani. Sikiliza, anasema amenikomboa katika nguvu za giza, amenihamisha. Sema kuhama. Sema kuhama. Mahali pa kwanza unapohama ni wapi?
Kwenye giza,
Okay, katika somo letu la leo unahamia, safari ya kuhama inaanzia wapi?
kwenye nguvu za giza, kwenye kabila.
Hapana, kwenye kabila. Safi sana, shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Naye ametuhamisha. Sehemu ya kwanza ya sisi kuhama, anasema kuhama, kutoka, kutolewa kwanza kwenye kabila. Pale hatujagusa lugha. Hapa hatujagusa lugha, kwa sababu ndani ya lugha pia kuna maroho yanamiliki watu. Nitakuja kuongea. Umeona, anasema kwanza kwenye kabila ametuhamisha, ametukomboa, naye ametuhamisha.
Has translated us and delivered us. Has translated us.
Maana yake ametutoa mahali kutuweka sehemu nyingine.
Has taken us from certain place.
Unapohama maana yake nini?
When you are translated,
Sikiliza, mtu aweza akahama peke yake.
you cannot translate.
Wanaposema kuhama, hawezi kuhama peke yako.
When you are moving from one place, you cannot move alone.
Au jamani, kuhama maana yake nini? Matthew bwana njoo. Okay. Nikisema Matthew anahama, unafanyaje? Kwa mfano Matthew anahama mahali ambapo alipo. Una move, kuna kitu umeacha.
Familia.
Kuhama ni maana yake nini? Safi sana. Pastor Esther amesema kitu. Yaani kuhama maana yake Matthew ni kukusanya. Jamani, nahama box yangu, kapeni zangu zote hizo zinaitwa kufanyaje? Kuhama. Umeolewa? Kwa hiyo hauwezi ukahama umeacha kitanda. Ile ni kutoka. Nimetoka nitarudi. Oh, wanangu hawajanielewa jamani, wanangu. Jamani umenyelewa?
Amen.
Hapa umekuja, umetoka au umehama? Hapo ulipokuja hapo umefanyaje? Shika hivi, shika hivi jamani, lugha ya Biblia hiyo. Kama hatujaelewa hapo tutakuwa na shida sana. Okay, angalia. Umetoka nyumbani kwako, umetoka umehama nyumbani kwako. Kwa hiyo nyumbani kwako umebaki nini? Kitanda, TV, chakula, kila kitu, mpaka watu umeacha. Kiporo cha baba, nyama, kila kitu umeacha wapi? Nyumbani kwako. Hiyo ni kufanyaje? Kutoka. Kufanyaje? Kuna tofauti kati ya kutoka na kuhama. Na Biblia ndio maana inasema ametukomboa. Moja, ametutoa. Kukomboa maana yake kutolewa. Pili, ametuhamisha. Moja, tumetolewa. Pili, kusanya kila kitu. Angalia Mungu anavyofanya na wana wa Israeli. Anasema hivi, mkitaka kutoka mtafanya kitu kimoja. Baada ya kula yule mwana kondoo wa Pasaka, walipokula Farao akawaambia tokeni sasa. Ila Mungu aliwaambia, mnahitaji kuhama. Ili kuhama tunatoka na kila kitu. Na ndio maana sasa kila Mwisraeli alikuwa anaenda kwa Mumisri, anamwangalia kama mwalimu Magote Misri, anamwambia nipe vya masikio yako. Mwalimu anavua, ananipa. Nipe viatu vyako, anavua, ananipa. Ingia ndani, chukua TV yako na kila kitu nipe.
Unaleta, unaleta, unaleta vyote vya thamani. Nikimaliza nachukua, naenda navyo. Umenielewa sasa? Kwa hiyo kutoka, Farao aliwaambia tokeni. Ila wanahitaji kuhama sasa. Ili kuhama unahitaji kuhama na vitu, mkokoteni, gari liwe limejaa vitu. Tumehama. Mtu mmoja sema amen. Yesu amekuhamisha katika ukoo. Kumbe kuna roho katika kabila, kuna roho zilikuwa zinawafunga watu wasiokoke. Mbili, zinawazuia watu wasitajirike, zinawazuia watu wasiendelee, zinawazuia watu wasijenge, zinawazuia watu wasipige hatua. Sasa asubuhi ya leo, kwa sababu umetoka, unahitaji kuhama tena. Utahamishwa leo na utahama na kila kitu. Haujanielewa katika jina. Nasema hama na kila kitu. Anasema naye ametuhamisha.
He has translated us.
Yaani ametuhamisha.
Has translated us.
Tumehama na mizigo yetu.
We are translated with our
Hiyo mizigo sio ya dhambi, ni mizigo ya utajiri, ni mizigo ya maendeleo, ni mizigo ya mafanikio. Tumehama na mizigo yetu. Umehama na watoto wako, unahama na watoto wako. Na sawa, ninahitaji kuhamisha sasa kila kitu. Kutoka nitatoka, lakini nahitaji kuhamisha. Leo utahamisha kila kitu katika kabila lako, utahamisha kila kitu. Mtu mmoja hajanipa amina. Nasema utahamisha kila kitu, utahamisha kila kitu. Sema kila kitu kitahama leo. Sikiliza, utahamisha kila kitu leo. Utahamisha. Kama katika familia yenu kuna watu ambao hawajengi, leo utahamisha kila kitu. Ninachukua kila tofali, ninachukua kila simenti zilizokuwa zimezuiliwa na mapepo na mashetani ya ukoo, wakasema siwezi nikajenga. Leo ninahama na kila kitu. Ninahama na simenti zangu nikajenge, ninahama na nyumba zangu, ninahama na pesa yangu, nahama kwa jina la Yesu. Ninahama leo, unahama leo, unahama leo, leo unahama leo. Watu ambao wanasema kila siku najiona baba, niko paka nyumbani kwetu kwa zamani, niko paka kijijini kwetu kwa zamani. Sawa, ndoto zako Dar es Salaam umelala, ili unajionaka kijijini kwenu. Unahitaji kuhama kutoka katika ulimwengu wa roho. Umeshaokolewa sawa, lakini bado haujahama. Hapo vipi jamani? Yaani wokovu, hata ukifa sasa unaenda wapi? Ila utajiri wako umezuiliwa. Na ndio maana sasa umeokoka, ila bado ndoto ni ya kijijini, bado ndoto na mjomba yako aliyokufa, bado ndoto na babu yako. Mtu anajiona anakutana na babu yake aliyokufa, yupo kwenye misiba, yuko kwenye vitu kama hivyo, anaona majoka, anajiuliza mbona mimi niko hapa? Mtu mmoja akaniambia, kwa nini baba nikilala najiona paka naanza safari lakini simalizi? Bado ulikuwa haujahama. Leo kutoka umetoka, maana yake umeokolewa, umetolewa katika mfumo wa dhambi, ila kuna kitu kimebaki katika kabila lako, ni kuhamisha vitu vyako. Leo unaanza safari mpya, unahama na kila kitu, unahama na kila kitu. Hakuna mzimu wa Kihehe utakaozuia jioni ya leo. Hakuna mzimu wa Kihehe utakaosimama leo. Hakuna Mungu wa kabila lolote atakayokuzuia wewe. Natangaza kwamba hakuna Mungu wa kabila lolote atakayozuia maisha yako. Tutaomba na utapiga makofi yako. Utakuwa unasema kabisa, nahama na kila kitu, nahama na kila kitu, ninahama na kila kitu, nahama na beseni zangu zilizojaa, ninahama na utajiri wangu, nahama na chakula. Umeokoka lakini njaa kila siku, umeokoka lakini kila siku unaumwa, umeokoka lakini una maisha. Hapana, unahitaji kuhama kwenye kabila. Sema kuhama kwenye kabila. Unahitaji kuhama kwenye kabila lako. Hama. Unamwambia leo nahama, leo ninahama katika nyumba ya miungu, natoka leo katika nyumba ya miungu, mimi natoka. Yesu alikuwa na sifa njema, anasema mimi ni simba wa kabila la Yuda, kwa sababu kabila la Yuda ni kabila ya kifalme. Sasa sisi tuna kabila gani sisi hawa? Makabila yetu na kabila gani haya? Ufalme wetu wa ujinga ujinga utu, chinja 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 chinja, dhambi imejaa, walevi nini sijui nini, hamna kitu kama hicho. Leo nahama jamani, hama hama hama. Ambia jirani yako leo nahama. Leo tunahama, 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 tunahama. Umeokoka, unahitaji kufanyaje? Kuhama, kuhama, kuhama na kila kitu. Leo nahama, nahama jamani, nahama, nahama, nahama mimi, nahama. Unaenda wapi? Ndo naenda hivi. Mimi ndo naenda hivi. Hii nyumba yenu sionani tena nyinyi. Nyinyi ndo mtakuja kwangu. Unapohama unajua, ukihama unaenda wapi? Unapohama mahali unahitaji kwenda kuingia mahali. Watu hawajanielewa. Nikahama sehemu na vitu vyangu kichwani, kuna sehemu nitaenda kuvitua vile vitu nilivyohama navyo. Watu hawajanielewa vizuri. Narudia tena, nikihama mahali, ninapohama hapa ninahitaji kwenda kutua. Mtu mmoja asema amen. Hebu angalia, Tafute kitu kizuri kidogo ambacho kinaweza kikanisaidia. Niete mfano kwamba nimechukua huu mto, nimehama na huu mto. Kwa sababu ni mto wa kiti, kwanza safari. Ninahitaji kule napoenda kuna sehemu pia pana kiti ili niweke ule mto. Kumbe nikihama sehemu inabidi niende mahali. Na nikifika mahali nahitaji kuviweka vile vitu. Kumbe mali nilipokuwa mwanzo nilikuwa sina uwezo wa kuvitumia, lakini kunapoenda nina uwezo wa kutumia. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, amekomboa kabila zote, naye amewafanya ufalme, amewafanya kuwa ufalme, amewafanya kuwa wafalme, amewafanya kuwa wafalme. Tulikuwa na vitu hatujui kuvitumia, tunapohama tunajua kuvitumia. Kuna watu wanapataka pesa wanashindwa kuitumia, wakipata pesa magonjwa, wakipata pesa amepanga kumalizia nyumba, nyumba yake haimalizike, pesa yote inaisha. Wewe sio mfalme. Sasa anasemaje? Tukihama anatufanya kuwa wafalme. Wafalme maana yake nini? Watawala, viongozi wenye kusema na jambo linakuwa. Mungu anataka tuhame, hataki tuwabaki hapo. Hama leo na kila kitu, hama na kila kitu, hama, hama na kila kitu. Anasema ametufanya kuwa ufalme, ufalme ametufanya kuwa wale, yale mataifa yale ameyapata kuwa, ameyafanya yawe ufalme. Kwa hiyo mimi nilipokuwa chini ya dhambi, chini ya giza, ilikuwa mtumwa, nilikuwa namilikiwa, ilikuwa mtumwa. Ninapohama Mungu ananiingiza mahali na kuwa sasa na watumikisha wao. Nikiwa hapa Lucifer alikuwa ananitumikisha. Ninapoenda hapa ninaanza kumtumikisha. Okay, narudia tena. Nikiwa hapa Lucifer alikuwa ananitumikisha, anafanya kila kitu. Ninapohamia hapa mimi namtumikisha yeye. Kwa sababu gani? Ninapohama huku nakuwa mfalme, nakuwa mimi mfalme. Nikiwa hapa nilikuwa chini ya ufalme wa Lucifer. Ninapokuja hapa nakuwa mfalme juu ya Lucifer. Ndio maana anasema ametuhamisha, ametufanya kuwa ufalme. Ufalme kwanza, ufalme. Kwa nini? Kwa sababu anajua kama wewe sio mfalme itakuwa ni hatari. Sifa ya mfalme ni nini? Ni kutawala. Unajua sifa zaidi yake ni nini? Ni kutawala, kuwa na jina lisiyofutika. Jina la mfalme alifutiki. Jina la mfalme alifutiki. Kwa hivyo umenyelewa? Jina la mfalme alifanyeje? Alifutiki. Jina la mfalme ni la urithi, kama vile papa. Jina la papa haliwezi likafutika mpaka Yesu atakapokuja duniani, kwa sababu ni kama mfalme anayotawala. Anayoingia pale anaitwa papa, akiingia mwingine anaitwa papa, akiingia mwingine anaitwa papa. Ni jina ambalo haliwezi likafutika. Hivyo mtu mmoja amenyelewa, mfalme afutiki. Mfalme jina lake halifutiki kabisa, linaishi milele na milele. Kwa nini anasema tu ni wafalme? Kumbe anajua Mungu ametupa kitu ambacho tutaishi maisha marefu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukianza kuomba usiniangalie uso wangu. Sihitaji hata uniangalie. Nahitaji uangalie macho ya roho yako yafunguke, uone kabila lako. Ona kabila lako, omba kwa imani. Hama, hama, hama. Usimwangalie, oh, bibi yangu mchawi. Wewe tangaza hama. Achana bibi, wewe hama. Sema na hama. Sema na hama. Simama juu kwa jina la Yesu. Simama.
Leo. Asante Bwana Yesu kwa kunifundisha na kunielekeza namna itakayoomba. Kila roho ya makabila, kila roho ya kabila, kabila langu, taja jina la kabila lako, sema roho ya kabila, mali nilipotoka, kabila la baba, kabila la mama, kwa jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba Yesu ametukomboa kwa damu yake, kwanza kwenye kila kabila. Bwana Yesu, mchana mwa leo umenikomboa kutoka kwenye kabila la giza, nami ninatangaza katika jina la Yesu, kila miungu, kila miungu, miungu ya ukoo, miungu ya familia iliyokuwa inanifuatafuata kwa ajili ya kuniangusha, katika jina la Yesu ninatangaza kwa damu ya Yesu, haitanishikilia, haitanishikilia, haitanishikilia. Omba kwa jina la Yesu, piga makofi yako. Rababababosha ramandoko soto rababababa, omba kwa jina la Yesu. Ramasakataya, kila kabila la Benechukulu kutoka Kongo, rikandarabosa kutoka maji ya Munkamba, mali nilipokuwa nimezaliwa, unaomba kwa jina la Yesu, na ninatangaza kwa damu ya mwana kondoo. Ekabradabosha yabranda yabashanda rabababababakash rekamandosheka rabandokosopai ekabradalasaida emandarabakaba. Omba kwa jina la Yesu. Ninaona kabila la watu ina Ya maisha ya watu rekabrabasaka, waze kutoka kwenye ile kabila, sema ninatoka. Nguvu ya kila kabila iliyokuwa inakushikilia, nguvu ya kila kabila rekababababa, moto unatembea, moto unatembea, waze kutoka, waze kutoka, waze kutoka, waze kutoka mahali ulipouzwa, waze kutoka mahali ulipouzwa, waze kutoka, waze kutoka rabababababa. Omba kwa jina la Yesu, endelea kuombea tena, wika jogoo wa Bwana, kila kabila, kila kabila, kila kabila, ramasaka baba, ekandarabosaka, kila kabila, wewe shangazi, wewe shangazi, wewe shangazi, wewe shangazi, wewe shangazi unayofuatilia, wewe shangazi unayofuatilia maisha ya watu, ninatangaza ebrabasa rebakoriaba emandaraso rabakaribos yabrandase rabakoriaranda ebradabosa ramasakato ikandarabosa ekandarabosaka ikandarabosakaba ekandarabosataraba ekandaraboshatarababa rimasakatoyaba. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Rabasakatoyababa ekandarabosataraba ikandarabosakababa. Wanza kusema sasa, ninasimamisha kila vita kutoka kwenye kabila langu, ninasimamisha kila vita katika jina la Yesu. Rikandarabosakababa ekandarabosakaba emandarabosakaba emamamamamamama Andarabosakapa, rebababababa, omba kwa jina la Yesu. Rimandorobosaka, ekandarabosaka baba, rikandarabosaka baba, ekandarabosaka baba. Je décrète, je déclare chaque bataille qui s'est élevée dans ma vie ce matin, Ramasokotaya, je décrète, je déclare au nom de Jésus, la guerre de la famille, Ramando Kosaka, chaque combat, emandarabosaka, ekandarabosaka, provenant de mon tribu, provenant de mon tribu, les tribus de mon père, les tribus de ma mère, je décrète, je déclare au nom de Jésus, Ramando Robosaka, j'envoie le feu maintenant. Wanza kuachilia moto, Ramasaka baba, toa kwa miwani yake, Rabasaka baba, chaque combat, ekandarabosaka venant de la tribu, dans les tribus de mon père, dans les tribus de ma mère, je décrète, je déclare, j'envoie le feu maintenant, envoie le feu, tuma moto wako sasa, sema naachilia moto, Ramandoko seke, rabababa, piga makofi yako, omba kwa jina la Yesu, weza kuachilia moto, weza kusema moto, weza kusema moto, weza kusema moto. Ninaona moto unatembea, ninaona moto unatembea, moto unatembea. Ramasakapa, ekakababa, pe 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 pe, Ramasokoto ya mama, ekabadabosa, ekamandarabosa, emandakarabosa, ekadabosa, emandarabosa kaba, emandarabosa kaba. Tuma moto wako, sema niachilia moto kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye kabila, roho za kabila, rabababosha mandaya boko ya bandese rekabradabosha ndarabababa. Bado, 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 bado. Wewe ndio unasubiri nini? Wewe ndio unasubiri nini? Wewe nguvu ya giza, unachokisubiri kitu gani? Inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto. Jeneza zinaharibika, ninaona jeneza zinavunjwa, kuna jeneza zinavunjwa, jeneza nilizotuma, jeneza niliyotuma, ninaona jeneza linavunjika sasa hivi. Ale, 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 rababababa, jeneza, jeneza linavunjwa, jeneza linavunjika, jeneza linavunjika, jeneza linavunjika, jeneza linavunjika, jeneza linavunjika, jeneza, jeneza linavunjika. Rabasaka baba, rekandarabosaka, chaque cercueil, chaque cercueil qui a été préparé pour enterrer tes enfants, pour que tu sois enterré, je décrète, je déclare, Ramasoko ya baba, cet avant-midi, je décrète, je déclare, que Rabosaka, que ce cercueil, Kendarabosaka, prenne fin maintenant, prenne fin maintenant. Moto kwa jina la Yesu, kila jeneza fire, kila jeneza fire, kila jeneza fire, kila jeneza fire. Oh, pa, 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 pa. Bado, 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 bado. Ninaona moto unatembea, bado moto unatembea kwenye tumbo la mtu, kwenye tumbo la mtu. Wamesema hutazaa, wakasema hutazaa. Wewe shangazi mtu, wewe.
Sema pamoja nami, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Ninapoongea sasa hivi, iweni makini, kwa sababu kuna mirija ya watu inafunguka sasa hivi. 1, 2, 3. Kuna mirija ya mtu inafunguka sasa hivi. Hiyo mirija mali walikuwa wameweka mawe, ninaona mirija ile inafunguliwa sasa hivi. 1, 2, 3, 4, 5. Katika jina la Yesu ninasema kuna mirija ya mtu inafunguliwa, na kuanzia jioni ya leo kuna mtu anatolewa kwenye kabila, kwenye kabila, kwenye kabila, kwenye kabila. Nasema tena moja, narudia tena mbili.
Yaani nashukuru Mungu wa mahali hapa ameniokoa na amenitetea. Maana majaribu mengi sana nimeyapitia sana. Dakika za mwishoni paka alikuwa anakuja kulala mlangoni kwangu. Lakini nilikuja hapa kwa mchungaji nikamuelezea. Mchungaji kwa kweli alitoa huduma na mimi, na pia namshukuru Pastor Esther. Maana Pastor Esther alifanya sana maombi na mimi. Hadi dakika za mwisho naenda kujifungua, nimejifungua kwa kisu, lakini nasema Mungu ameniponya. Kwa sababu kile kisu kiliandaliwa nikifanywa tu operation pale pale nisiamke. Lakini kwa uwezo wa Mungu nimeamka na namshukuru Mungu kwa kweli. Na nina sadaka yangu ya shukrani baba mchungaji.
Mungu akubariki. Baba Mungu wa neema amekuja kushukuru, abariki na mtoto wake katika damu ya Yesu Kristo. Endelea kumtetea na kupigania tena kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwa sana. Mungu akubariki.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli kwa jambo ambalo amelitenda kwenye familia yangu au familia yetu. Nimemwozesha binti yetu Kareni, sasa hivi yuko Tabora, ana ndoa yake. Nawashukuru kwanza, namshukuru Mungu kwa kutuwezesha. Nawashukuru wote ambao mlifanikisha shughuli hii kwa hali na mali. Zaidi sana namshukuru baba yangu. Baba, asante. Baba huyu jamani ni chombo cha Bwana. Shughuli hii ilikuwa ina ugumu, ilikuwa na uzito, ilikuwa na vikwazo. Baba alipokuwa akifunuliwa kwamba kuna tatizo fulani, tuliingia na bibi harusi mtarajiwa tukafunga na kuomba. Mara ya kwanza tulifunga siku 7. Tulikaa kanisani na tukaotolea maombi yale sadaka. Tukasema Bwana umetenda. Mara nyingine tunaota, tukiota kuna vitu vikwazo, tunaingia mfungo, tunaomba, tunatoa sadaka. Kwa kweli hadi mwisho nimemwona Bwana. Bwana amefanya kwa urahisi, Bwana amefanya kwa wepesi. Lakini napenda nifundishe kitu kimoja baba, mimi dakika nitaongeza yangu moja. Niwaambie wana wa Mungu, watu wa Yerusalemu, tusimdharau masihi wa Bwana. Anaposema jambo, anasema naonyesha kitu, kwamba naonyesha kitu fulani kwako, chukua hatua. Tumekuwa watu tusiochukua hatua. Mfano ni Hefsiba. Hefsiba aliambiwa mchumba wako anaitwa nani? Anaitwa fulani. Baba, kweli ulituombea, uliniombea Hefsiba, uliniombea na Kereni. Ukasema kwamba naona kuna ajali siku ya send off ya dada yako, wewe na mchumba wako, lakini mmepata ajali kubwa. Hefsiba katika mfungo wa mboga mboga alikuwa na mafua mafua. Mama, mimi siwezi kufunga maana sijui nini. Namwambia funga mwanangu, muombe hata mwenzio. Mama, tumeshasambaratisha mama, isha kuisha hiyo. Sasa siku ya send off baba, huwezi amini, yule kijana kidogo afe. Alianguka kutoka juu ya nyumba. Yeye kama ni wingi, sasa ameenda kukagua, amepanda kule juu kukagua, alitoka juu akatanguliza kichwa chini. Fikiria urefu wa nyumba za kisasa, atoke juu atangulize kichwa chini, alivunjika mkono. Lakini wale watu waliomzunguka kabla hajapoteza ufahamu au hajafa, walimwambia hivi, taja haraka haraka namba ambazo ni mtu muhimu kwako. Akataja namba za mama mchungaji wake, maana baba mchungaji wake ni marehemu, kuna mwingine. Alipotaja zile namba, yule mama na yeye uzuri, Mungu akasaidia, simu ilikuwepo. Nikajua kwamba hii imetokea hivyo kwa sababu kwanza maombi yalitangulia, ijapokuwa hatua kubwa haikuchukuliwa. Mimi Hefsiba Karen tulikuwa salama. Siku ya send off kijana yule amepata hiyo ajali. Yule mama alichoomba ni kufunga roho ya mauti. Alikuwa kijana anaondoka, alipasuka kuanzia hapa hadi hapa. Alipasuka. Hakuna aliyeamini kwamba anaweza kupona. Ila yule kijana anasema hata kuzimia sikuzimia, madaktari wanashangaa. Aliangukia mkono. Mkono ungepishana huo ni ngumu sana kukaa sawa, lakini ulikatika. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hakupiga simu. Akasema ningepiga simu sherehe ingeharibika. Alikomaa mwenyewe, amekuja kutuambia sijui siku ya Jumanne.
Sasa neno la kusisitiza jamani, baba anaposema nimeonyeshwa, akikwambia usifanye uzembe. Watu wengi tuko wazembe, unadharau, unasema baba ameshaomba. Ni kweli aliomba. Yule kijana ilikuwa afe. Kama sio madhabahu hii ilikuwa kijana aondoke. Siku ile ile, kalenda ile ile baba aliyosema Jumamosi, yule kijana alianguka ila hakuzimia. Ni Mungu wa madhabahu hii alimuokoa. Nimeona nitoe sadaka ya shukrani kwa matendo makuu Bwana aliyotenda baba. Ni kidogo baba, naomba upokee.
Unatoa kwa ajili ya mume mtarajiwa.
Hiyo ya mume mtarajiwa nimeshuhudia watu wasidharau nabii.
Sio dhambi. Hivi ukitoa kwa ajili ya kwamba binti yako aolewe tena ni dhambi?
Haya.
Hajaikusudia baba hiyo.
Haya.
Kusudi ilikuwa ni shukrani ya ndoa, lakini unabii wako ulisababisha tupige hatua tupate wepesi.
Amen. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya mjakazi wako katika damu ya Yesu. Amen.
Amen. Asante baba.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Tarehe 17 mwezi wa 5 ilikuwa siku ya Ijumaa, maombi yale ya kukomboa mwili. Amen. Alifundisha mtumishi wa Mungu, alisema kukomboa mwili, magonjwa yaliyo katika mwili. Mimi nilikuwa naomba baba kuniwekea mkono, ila alitufundisha kuomba. Tuliomba kwa bidii siku ile sana. Kila mtu alizama kivyake. Tulimuona Mungu akinitendea. Lakini nilipofika nyumbani, nilikuwa wakati napika jikoni, nikahisi kama kitu kimenidondokea hapa kama moto, cheche za moto. Na ndivyo ugonjwa ulivyoingia hivyo, uliingia hivyo hivyo, nikajikuna kidogo afu kuona maumivu na huku na huku. Lakini huku ikaenda kukua, kipele kikaanza kukua. Nikasema au nikapime kwa nikaangalia kama inawezekana nikawa kansa. Lakini namshukuru Mungu, siku ile maombi siku ya tarehe 17 hiyo, kile kitu kikatoka, nikakitoa hivi. Ni nini hiki? Nikatoa kama weusi na weupe. Nikamuonyesha wifi yangu, nikasema Mungu amenisaidia jamani, nimepona. Mungu awabariki sana. Jamani, tusidharau madhabahu hii jamani. Haitumii mafuta wala maji. Kwa kweli maombi. Maombi anapoelekeza mtumishi kutufundisha neno la Mungu, tutii na kulifundisha na kulijua. Amen. Mungu awabariki.
Utakavyo jaza maisha yangu, niepushe na mabaya katika jina la Yesu. Rehema na fadhili zako viambatane na maisha yangu, nijaze Roho wa Bwana, nikutumikie kwa bidii, nilijue neno lako kwa bidii katika jina la Yesu. Mungu wa rehema akubariki. Siku ya leo maisha mapya yaanze kwako kwa damu ya Yesu. Maisha mapya yaanze kwako katika jina la Yesu. Maisha mapya yaanze kwako katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Tushangilie kwa ajili yao.